Bwana, katika sehemu iliyopita kama utakuwa unakumbuka vizuri msikilizaji, tulishia pale ambapo kijana huyu Rashidi inatakiwa amue yule Mchina. Lakini Rashidi anaingiwa na roho ya huruma, anashindwa kutekeleza hilo. Sasa tukawa tunajiuliza, je, atamuua yule Mchina ambaye anapigana naye? Maana pambano hili ni lazima mmoja afe. Itakuwaje? Hebu karibu katika hii sehemu ya 5 tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea pale ulingoni ambapo Rashidi anapambana na huyo Mchina. Bwana, mambo ni matamu kweli kweli, mzigo mtamu kutoka kwake Edazaria G Msulwa. Mimi naitwa Ankojay. Karibu katika hii sehemu ya 5. Isaidie familia yangu tafadhali sana. Mchina huyu alizungumza kwa huzuni na uchungu mwingi mno, kiasi cha kuniumiza mpaka roho yangu. Kelele za kunisukuma niweze kumuua mpinzani wangu zikazidi kutawala ukumbini hapa. Nikamsogelea, nilimpiga kabali moja takatifu, nikamwambia samahani sana ndugu yangu. Nilizungumza huku nikimpiga kabali ambayo atazimia kwa muda wa masaa kadhaa. Nikakumbuka mwalimu wangu wa gerezani aliniambia kwamba kuna mshipa ambao ukiushtua unaweza kufanya mapigo ya binadamu kusimama kwa muda kadhaa na hata kuonekana kama vile amekufa. Na ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida ni lazima aweze kuchomwa sindano moja ya kuupa nguvu moyo wake na arudi kwenye hali yake ya kawaida. Na pasipo kufanya hivyo basi atakuwa anakufa moja kwa moja. Japo ni mbinu hatari, ila ilinibidi kutumia kwa maana ya kwamba ninahitaji maisha ya Mchina huyu yawe salama. Mara baada ya kuushtua mshipa huo, kweli Mchina huyu alilegea lege lege mithili ya mtu aliyekufa. Nikasimama huku nikinyoosha mkono wangu mmoja. Refari kwa haraka alipiga magoti chini na kusikilizia mapigo ya moyo ya mpinzani wangu, na kisha akatoa ishara ya kwamba mpinzani wangu ameiaga dunia. Na hapo ndipo kengele kagongwa, huku watu wakinishangilia kwa furaha mno. Mpinzani wangu akatolewa ulingoni hapa kwa machela, nami nikaanza kutembea kuelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Oya, vipi kaka, mbona ulikuwa una huruma sana na mpinzani wako? Jackie aliniuliza huku akiwa amejawa na furaha mno. Nikasema sikia, nahitaji ufuatilie ni wapi maiti ya huyu jamaa inapelekwa. Nimesimamisha mapigo yake ya moyo kwa nusu saa. Hakikisha kuna sindano anachomwa ya kuweza kushtua mapigo yake ya moyo ili aweze kuwa sawa. Kaka, ina maana hujamua? Ndio kaka, sijamua. Ninaomba uweze kumsaidia katika hilo. Sasa kwa nini umefanya hivyo? Ndugu yangu, mimi ni baba na nina mtoto. Ninajua haya yote ninayoyafanya ni kwa ajili ya familia yangu. Na yeye ameingia kwenye pambano kwa ajili ya familia yake. Ila ndio hivyo ameshindwa. Kwa tafadhali ndugu yangu, nakuomba sana uweze kunisaidia katika hili ambalo nimekuomba. Kweli Jackie akaondoka, nami nikaingia katika chumba changu. Sasa huyu mrembo Jacqueline alifika ndani hapa na kunikumbatia kwa furaha mno, huku akinipiga busu kwa hisia kali mno. Nikamwambia mke wangu, nina jasho na damu pia. Mimi hata sijali mume wangu. Jacqueline alizungumza huku akiwa anaendelea kunipiga pale mabusu mpaka alipoweza kuridhika na ndipo akaniachia. Kiukweli umenifurahisha sana mume wangu. Kwa kweli hapa nipo na mwanaume wa shoka. Kwa nini hukuniambia kwamba pigano hili ni hadi mmoja wapo afe? Ningekwambia ungeogopa mume wangu. Je, ningekufa? Sasa hivi ungekuwa unampiga nani mabusu? Nakuuliza. Hapo nilizungumza kwa ukali kidogo huku nikimkazia macho Jacqueline mpaka kaingiwa na uoga kidogo. Nakuomba unisamehe Malcolm. Sikuwa na hiyo maana. Maana hiyo vipi? Umenipa pambano ambalo sheria zake nimekwenda kuzijua pale pale ulingoni. Au ulitaka kuiona roho yangu ya kikatili, si ndio? Hapo nilifoka hadi walinzi wakaingia ndani hapa. Jacqueline aliwapa ishara ya kutoka nje na wakatuacha sisi peke yetu. Unajua kwamba nimemuua nani yule? Malcolm. Sio Malcolm. Nimemuua baba mwenye familia yake aliyekuwa anapigana kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanae aliyelazwa hospitalini kwa ajili ya kufanya operation. Hebu vuta picha, Ningekuwa mimi ndo napigania maisha ya mwanangu, alafu ninauawa pale ulingoni, huku wewe na mtoto wetu mkiwa mko hospitalini mkiwa mnasubiria mimi kuniona kwamba narudi na pesa ya kumsaidia mtoto afanyiwe upasuaji, alafu ninarudi nikiwa niko maiti. Wewe ndo ungejisikiaje yani? Hapo nilizungumza kwa ukali sana. Unajua mpaka Jacqueline alianza kumwagika na machozi. Taratibu Jacqueline alipiga magoti mbele yangu, kitendo ambacho sikukitarajia kabisa kwa yeye kuweza kukifanya. Malcolm, sikujua mume wangu. Sikutambua. Laiti ingekuwa ninajua hayo yote, nisingeona hasara kupoteza milioni hizo 15 kwa ajili ya uhai wa mtu. Niko chini ya miguu yako. Nakuomba sana mume wangu uweze kunisamehe tafadhali, nakuomba. Jacqueline alizidi kulia huku akiwa anazungumza kwa unyenyekevu. Taratibu nikampa mkono nikamnyanyua. Alisimama, nikamkumbatia. Nikamwambia, sikiliza mke wangu, utu ni kitu muhimu sana kuliko pesa hiyo ya kupita. Kupitia hili naomba uweze kujifunza. Nimekuelewa mume wangu, na kuanzia hivi leo nitakuwa ni mtu mwema. Lakini je, umenisamehe? Ndio. Kweli? Yes baby. Hapo nikampiga busu na kisha nikamwachia, nikaingia bafuni. Jacqueline alinifuata bafuni huku akaanza kuniogesha pale taratibu kabisa. Hakujali yeye kulowana nguo zake, ila alikuwa ananiogesha. Nikamwambia ninajihisi maumivu ya kifua na shingo pia. Nimeshawasiliana na daktari. Kwa tukitoka hapa tutakwenda hospitalini. Sasa kwa jinsi ulivyoloa hivyo, kwenye gari kuna nguo zangu. Wala tusijali, kwa nitawaita walinzi watuletee. Mara baada ya kumaliza kuogeshwa, Jacqueline aliagiza pale nguo nyingine, kweli zikaletwa pamoja na suti yangu moja. Tukavaa pale na kisha tukatoka ndani hapa. Simu yangu ilianza kuita. Nilitoa mfukoni nikakuta pale ni Jack ndiye aliyekuwa ananipigia. Eh, kaka vipi? Eh bana, nimeipata maiti yake. Na ninaikimbiza hapa katika hospitali inayoitwa American Hospital of Paris. Okay, sawa, wai basi ndugu yangu. Sawa, kuna daktari wangu pale nimeshamweleza situation ya jambo zima. Kwa hiyo ameshaandaa pale vifaa. Nashukuru sana ndugu yangu, nisaidie katika hilo. Au usijali kaka, tuko pamoja. Nikakata hii simu huku nikitembea kuelekea kwenye maegesho magari. Na ndipo hapo Jacqueline akaniuliza, nani wewe? Nikamwambia ni Jack. Ah. Kuna nini mume wangu? Nimemwambia muishe yule mpinzani wangu hospitalini. Hospitali gani wanakwenda? Sijui Amerika ni nini, sijui huko. Oh, ndipo tunapoelekea pia. Kweli tuliingia kwenye gari kubwa na kukaa siti ya nyuma, huku mbele akiwa amekaa dereva pamoja na mlinzi mmoja. Msafara wa gari mbili za Jacqueline uliondoka ulingoni hapa na kuianza sasa safari ya kuelekea hospitali. Ila si amekufa? Hapana, nimemtegua tu mshipa mmoja wa fahamu na kumfanya mapigo yake moyo yasifanye kazi. Okay. Kazi nzuri sana mume wangu. Hujachukia? Kwa ulionieleza siwezi kuchukia mume wangu. Kwa mfano sasa wewe, mimi sasa hivi ningekuwa kwenye hali gani? Vipi gari ndogo iko wapi? Mlinzi mmoja amekwenda nayo nyumbani. Usiku huwa ninapenda kuendeshwa, mara nyingi sipendi kuendesha. No, okay, sawa. Kweli tukafika hospitalini na kwa bahati nzuri nilikutana na Jack akiwa sehemu ya mapokezi. Jack vipi? Ah, aisee, safi ndugu yangu. Unajua kwanza madaktari wameweza kuuzindua moyo wake ambao ulikuwa umesizi, na pia ameweza kuingizwa chumba cha upasuaji kwa ajili ya kufanyia upasuaji, na hii ndio ile cheni yake. Jack alizungumza huku akiwa ananikabidhi cheni ya mchina huyo. Nilifungua kidani hiko na kumwonyesha Jacqueline. Maskini. Bana, familia nzuri. Ya. Watu wana shida mke wangu. Na nimepanga kwenye kile kiasi nitatoa japo kitu kidogo tu kuweza kumchangia. Hata mimi nitamchangia mume wangu. Shem, kazi nzuri. Ah, nashukuru. Ila mmeendana sana sasa, kwa hiyo ndoa lini? Ah, Jackie, tutakwambia tu shemeji yangu. Ah, fanyeni jamani, fanyeni. Kwa maana kwamba ndo mmesha Pendana, hakuna haja kungoja bwana kwenye ndoa. Wewe ni mtu wetu Jack. Ni lazima tukwambie tu. Ngoja kamwone kwanza daktari, maana sio kupigana waliotoka kupigana. Alafu unajua shemeji, kama vile ulikuwa kichwani mwangu. Inabidi afanyiwe uchunguzi wa mwili mzima. Ya, na ndicho tulichokipanga. Hapo tukaelekea hadi ofisi ya daktari. Hapakuwa na muda wa kupoteza. Nilianza pale kufanyiwa vipimo ambavyo toka kuzaliwa kwangu sikuwahi kabisa kufanyiwa. Daktari akasema, Jacqueline, umeniambia huyu ni mume wako? Ndiyo daktari. Naweza kukupatia majibu yake wewe kama wewe au nyote kwa pamoja. Daktari alizungumza, na hii ilikuwa ni mara baada ya majibu kuweza kukamilika. Tupatie tu kwa pamoja daktari, kwa sababu huyu ni mume wangu na majibu yake, hivyo hatuwezi kuwa na siri. Okay, sasa Bwana Malcolm, tumekupima vipimo vyote vya mwili wako na tumegundua kwamba una shida, una tatizo. Hapo mapigo yangu ya moyo yalianza kunienda kasi, hofu ikaanza kunitawala. Vipimo vya damu, sukari, pressure vyote viko sawa. Hapo nilishusha pumzi kidogo, kwa maana akili yangu yote ilikuwa inakimbilia kwenye idadi ya wasichana niliokuwa nimetembea nao wanaweza wakawa wameathirika. Dokta, ni tatizo gani? Jacqueline aliuliza huku akiwa amejawa na wasiwasi mwingi sana usoni mwake. Tumegundua kwamba katika kifua chake pembeni kidogo ya moyo wake kuna damu imevilia, hivyo inatupasa kumfanyia upasuaji wa haraka sana ili kuweza kuitoa hiyo damu. Hapo macho yalinitoka kwa mshangao. Taarifa niliyopewa ni mara 100 ningeambiwa kwamba jambo jingine. Oh, Mungu wangu. Dokta, imekaa kwa muda gani hiyo damu? Jacqueline aliuliza huku wasiwasi mwingi ukiwa umemtawala. Ni damu ambayo haina muda mrefu na sio tatizo kubwa la kushtusha sana, kwa maana kwamba ni upasuaji utakaochukua muda mfupi tu. Hapo kwanza nilisimama huku nikihisi joto likinifukuta mwili mzima, japo ndani ya hii ofisi kulikuwa kuna AC. Mume wangu, kaa chini, usiwe na shaka. Nina hofu kusema ukweli. Malcolm, usiwe na shaka. Ni operation ya kuondoa hiyo damu iliyovilia, kwa maana kwamba ikiendelea kutuama eneo hilo inaweza kupelekea saratani. Daktari alizidi kunichanganya kiasi cha kutamani sasa kutoka ndani hapa na kukimbia. Bebe, kila kitu kitakuwa sawa. Je, naweza nikapewa vidonge damu hiyo ikatoka? Hapana. Upasuaji ndo njia ya mwisho Bwana Malcolm. Je, nitaweza kupigana tena? Sasa hapo ni hadi tuweze kuangalia afya yako. Ila mume wangu, nilikwambia kwamba lile ndo lilikuwa pambano lako la mwisho. Dokta. Ndio Bwana Malcolm. Ninakuomba niweze kuzungumza na mke wangu. Sawa, mimi ninawaachia hii ofisi na mkimaliza basi mtanikuta hapo nje. Shukrani. Daktari huyo wa makamo kiasi akatoka ndani hapa na kutuacha sisi wawili, yani mimi na mke wangu Jacqueline. Mume wangu, usiwe na shaka, kila jambo litakwenda vizuri. Kuna jambo nilikuambia unikumbushe mara baada ya pambano kuisha. Afu ni kweli mume wangu, ila wakati huu inabidi tutazame hili jambo lililopo mbele yetu. Jacqueline, unabidi unisikilize kwanza. Sihitaji kuwa mwongo kwako. Sihitaji kuishi kwa maisha ya kuigiza kwako. Ninahitaji kuwa muwazi kwako, ili kama utanipenda unipende nikiwa niko hivyo, na kama utaniacha uniache nikiwa niko hivyo hivyo. Please, naomba unielewe. Malcolm? Naam. Mimi nimekupenda wewe kwa kila aina ya jambo, iwe ni baya au zuri, ila niko tayari kukupenda hadi kufa kwangu. Una uhakika na unachokisema? Haki ya Mungu, dini yangu mimi Mkristo, siwezi kukuacha Malcolm. Jina langu mimi halisi sio Malcolm. Mimi naitwa Rashid Penda. Uhalisia wangu mimi sio Marekani, ila ni Afrika, tena nchini Tanzania.
Hapo Jacqueline macho alimtoka huku akinishangaa. Nilianza pale kumweleza historia yangu ya maisha ya nchini Tanzania, nikamweleza pia maswahibu yote niliyoyapitia, familia yangu hadi kufika hapa nchini Ufaransa. Kiukweli sikutaka kumficha chochote, kwa maana nilichokigundua ni kwamba huyu Jacqueline alikuwa na mapenzi ya dhati kwangu na sihitaji kumuumiza kwa chochote. Rashidi. Naam. Hapo Jacqueline aliniita huku machozi yakimwagika usoni mwake. Na mimi nilimjibu huku nikiwa niko katika hisia ya kulia, kwa nilichokuwa nimemweleza ni sawa na kujitoa sadaka. Ninakupenda. Haijalishi waliokutuma watakudhuru wewe ama familia yako, ila nipo tayari kusimama kidete kuhakikisha kwamba mama yako na mwanao wanaletwa hapa nchini Ufaransa. Nashukuru sana mke wangu. Rashid, wewe ni binadamu wa utofauti na mwanaume wa utofauti sana kwa kutokea kwenye maisha yangu. Nitakupenda sana. Ninakupenda pia mke wangu. Hapo nikamkumbatia Jacqueline kwa nguvu mpaka nilihisi maumivu yaliyopo kifuani mwangu. Pole baby. Nimuite dokta. Ngoja kwanza mara moja. Niambie mume wangu. Nilitoa simu mfukoni, nilimuonesha Jacqueline picha ya mama yangu pamoja na mjukuu wake. Wow. Ni wazuri sana. Nashukuru sana Jacqueline. Endapo kutatokea chochote katika upasuaji huu au nikifa, basi waambie familia yangu ya kwamba mimi nawapenda na nakuomba uweze sana kumlea mwanangu. No. Usiseme hivyo mume wangu, huwezi kufa. Ila nina jambo moja nahitaji kuweza kukwambia. Niambie. Jifanye kama hujaniambia chochote, ili tumsome adui yetu taratibu kwa akili. Nina imani ya kwamba tukijua njia zake tutaweza kufanikisha kumdhibiti, kwa maana kwamba huyo Don ninamtambua ni mtu katili sana na ni mtu ambaye yuko radhi kuzuru yeyote ili mradi aweze kupata pesa za dhuluma. Sasa safari hii amekutana na mjanja na nitahakikisha kwamba ninadili naye kwa kutumia akili tu mpaka namfilisi yeye. Nadhani umenielewa mume wangu. Nimekuelewa mke wangu. Nitabaki kukuita Malcolm mbele za watu, ila tukiwa sisi wawili nitakuita Rashidi, kwa maana kwamba wewe ndio mume wangu halali wa sasa. Asante mke wangu, ila ninakuomba nimueleze Jackie pamoja na Don juu ya hili tatizo ili tuendelee kuwapumbaza. Usijali, mimi nakuelewa. Nikapigana naye pale mabusu mke wangu na kisha nikatoka ofisini hapa. Nilimuita Jackie kwa ishara na Jackie kweli alinifuata. Dokta anazungumza na ndugu yangu hapa dakika mbili. Sawa, hakuna tatizo. Daktari akaingia ndani na kuniacha mimi na Jackie pamoja na walinzi wa Jacqueline. Jackie akaniambia, vipi kaka? Mbona macho mekundu, kwema kweli? Nikasema sio kwema. Kuna jambo gani tena? Aise, nimekutwa damu imevilia kifuani mwangu. Kwa hiyo inabidi niweze kufanyia upasuaji usiku huu. Bro kweli? Haki ya Mungu sikutani. Hai. Sasa itakuwaje? Sina jinsi zaidi ya kuweza kufanyia upasuaji. Hapo Jackie alinishika mkono, tukasogea pembeni kabisa ya eneo ambalo sio rahisi kwa walinzi kuweza kusikia mazungumzo yetu. Sasa hapo inabidi kumtaarifu mkuu. Jaribu basi kumpigia. Kweli Jackie alimpigia Don video call na Don kweli akapokea. Mkuu, nipo na Malcolm hapa, tuna habari mbaya kidogo. Habari gani hiyo? Don alizungumza kwa kubabaika kidogo. Katika pambano la leo Malcolm aliweza kupigwa eneo la kifuani mwake na kwa bahati mbaya ameweza kuvilia damu na madaktari wamesema kwamba afanyiwe upasuaji haraka iwezekanavyo hata usiku huu huu. Hebu mpatie simu. Don alizungumza kwa kubabaika na mimi nilipokea ile simu na kisha nikawa natazamana naye. Ndio boss. Upo kwenye hali mbaya championi wangu, si ndio? Hapana mkuu. Ila ni upasuaji mdogo tu, daktari ameniambia kwamba atanifanyia. Oh, okay, pole sana.
Sasa ninafunga safari, ninakuja kukuona huko huko Ufaransa. Ninakuja na mke wangu, na utamwambia kwamba huyo mwanamke kwamba mimi ni ndugu yako, tena wa karibu sana. Sawa mkuu. Hapo nilijibu kwa sauti ya upole, huku nikihisi maumivu makali mno kifuani mwangu. Ghafla nilianza kuhisi kizunguzungu mpaka nikayumba. Jack aliniuliza, bro, uko sawa kweli bro? Jack aliniuliza kwa sauti ya mshangao. Giza nene la ghafla likanitawala kwenye macho yangu na taratibu nilijikuta nikianguka chini mzima mzima. Taratibu nilianza kusikia sauti ya Jack kwa mbali ikiniita, ila nilikuwa sina uwezo wa kumjibu, kwani nilikuwa ninajiona kama vile ninazama kwenye kina kirefu cha bahari, na jinsi ninavyozidi kwenda chini ndivyo jinsi ninavyozidi kuishiwa na pumzi mpaka nikajikuta nikitulia kimya. Taratibu nikafumbua macho yangu, ila ukungu mwingi uliokuwa umenitawala machoni ulinifanya nishindwe kuona vizuri hili eneo. Nilitulia kwanza kwa dakika kadhaa huku nikijaribu kuvuta kumbukumbu ya kilichokuwa kimetokea. Kumbukumbu yangu ikagota kwenye mazungumzo yangu ya simu kati yangu mimi na Don. Nikatazama pembeni yangu, nilimwona pale Jacqueline akiwa amelala kwenye moja ya sofa huku akiwa amejifunika shuka. Nikajitazama vizuri mwilini mwangu, nilijikuta nikiwa nimewekewa pale mashine ya kusaidia kupumua, huku mkono wangu wa kushoto nikiwa nimechomwa sindano inayoingiza maji taratibu iliyopo kwenye drip. Nikajaribu kutazama kifuani mwangu, ila nikashindwa kuona chochote kwa maana ya kwamba nilikuwa nimevalishwa shati kubwa lenye rangi ya blue bahari. Nilitamani kumwita Jacqueline, ila nilikuwa nashindwa, kwani mashine hii ya kupumua ilikuwa imenizuia. Vibration ya simu ya Jacqueline ilimfanya afumbue macho yake na kuitazama sehemu alipokuwa ameiweka. Akiwa katika harakati za kuitafuta simu, macho yake yakagongana na macho yangu. Alisimama kwa haraka na kunisogelea karibu yangu. Baby, umeamka? Nilimjibu kwa kutingisha kichwa, nikimaanisha kwamba ndio nimeamka. Unanikumbuka mimi ni nani yako? Ndio. Jacqueline machozi yalianza kumwagika usoni mwake kwa furaha. Hata simu aliyokuwa anapigiwa hakuwa na haja tena kuifuatilia. Iliita mpaka ikakata. Oh, asante Mungu, kwa kweli umefanya jambo. Jacqueline alizungumza kwa shangwe sana. Ngoja nimpigie dokta. Jacqueline alizungumza huku akinyanyua mkonga wa simu ya mezani iliyopo hapa chumbani. Alimpigia daktari na kisha hazikuisha hata dakika 5 daktari alifika chumbani hapa. Oh, wow. Naona amezinduka. Ndiyo dokta. Mungu amefanya jambo jema kwake. Mara baada ya wiki nzima ya kutokuzinduka wala kujitingisha, leo ameweza kuamka. Jacqueline alizungumza kwa furaha, na hapa ndipo nikatambua kwamba wiki nzima nilikuwa nimelala kitandani pasipo kujitambua. Daktari akanipima na kipimo chake alichokuwa amekivaa shingoni, alitoa pale tochi ndogo na kunimulika machoni mwangu. Yuko sawa. Hapa kinachopaswa ni kutokumsemesha sana, na pia tutaangalia namna na jinsi ambavyo anaweza kuanza kula vyakula vilaini vilaini. Sawa dokta. Hongera wote, kwa maana kwamba nilikwambia huyu atazinduka tu, na leo ameweza kuzinduka. Dokta, nilikuwa naogopa sana. Mwanaume ninayempenda kuondoka mapema kwenye maisha yangu, haki ya Mungu. Ningejua na mimi dokta. Jacqueline, unajua si vyema kuzungumza mazungumzo hayo mbele ya mgonjwa. Oh, samahani dokta, furaha ilikuwa imenizidi kikomo. Jacqueline alizungumza kwa furaha sana. Dokta akatoka ndani hapa na akatuahidi atarudi baada ya muda mchache. Jacqueline alivuta kiti akakaa karibu yangu kabisa kitanda. Alinishika mkono wangu wa kushoto huku akiwa ananitazama. Kiukweli namshukuru sana Mungu kwa kuweza kukurejesha kwenye hali hii mume wangu. Kwani hapa katikati kuna mambo mengi sana yametokea kiasi cha kunifanya niwe nachanganyikiwa. Ila kuna mchungaji mmoja alikuja hapa kuwaombea wagonjwa leo asubuhi hii, na nikamwomba akuombee na wewe, na sasa umeweza kuzinduka. Asante sana kwa kuwa nami. Usijali mume wangu, nitakuwa nawe kwenye kila hali. Nitahakikisha hakuna mtu mbaya anakusogelea. Hapo Jacqueline alizungumza kwa msisitizo kiasi cha kunifanya niwe na furaha mno moyoni mwangu. Nilikaa hospitalini hapa kwa wiki moja mfululizo na madaktari wakaniruhusu sasa kurudi nyumbani. Wakanisisitiza nisifanye mazoezi ya aina yoyote hadi pale watakapoweza kuniruhusu.
Naam, baada ya kutoka hospitalini, moja kwa moja tulielekea nyumbani kwa Jacqueline. Karibu sana nyumbani mume wangu. Nashukuru sana. Nilimwambia Jackie ahamishie vitu vyako vya muhimu kutoka kule ulipokuwa umepanga na kunikabidhi. Na kuanzia leo tutakuwa tunaishi wote hapa mume wangu. Ila kama nimefanya makosa basi nakuomba unisamehe. Hapana, hujafanya makosa mke wangu. Jacqueline aliandaa chakula ambacho siku zote alikuwa anakiandaa nilipokuwa niko hospitalini. Tukala kwa pamoja huku Jacqueline akijitahidi kadiri ya uwezo wake kuendelea kunijali na kunihudumia. Niambie mke wangu, ile siku nilipoanguka ilikuwaje? I say, unajua niliogopa sana mume wangu. Mlinzi wangu mmoja alifungua mlango na kumuita dokta. Tukatoka nje tukakukuta wewe ukiwa umeanguka chini. I say, nililia sana na wala sitaki kuikumbuka ile siku, kwa maana kwamba ilikuwa ni siku ya maumivu na majuto kwangu. Laiti kama ningejua nisingekuruhusu wewe kwenda kupigana kwenye lile pambano, kwa maana kwamba lile pambano ndilo chanzo cha matatizo yote haya. Usijilaumu mke wangu, kwa maana kwamba hakuna binadamu hata mmoja pa duniani ambaye anaweza kufahamu hata dakika moja ijayo itakuwaje. Asante mume wangu kwa kunielewa. Alafu kupata majeraha kwenye michezo hatari kama ile, unajua ni jambo la kawaida mke wangu. Kwa wala hata usiwe unajihukumu wala usijihisi kwamba wewe ndio chanzo. Sawa. Bwana yule Don alifika siku iliyofuata akiwa na mke wake pamoja na walinzi wake, akijidai oh, mimi ndo ndugu wa karibu wa Malcolm. Na mimi nikajitambulisha kwamba mimi ndo mke wake mtarajiwa, na nikajifanya kama vile sifahamu chochote kinachoendelea. Vipi, hakukuletea shida yoyote? Hapana. Kwanza alifurahi sana na akasema kwamba siku ya harusi yetu tumwalike, na nikamwambia sijali, kwa maana kwamba atakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kupata huo mwaliko. Ila unajua kwamba yule jamaa ni hatari sana. Ninalijua hilo mume wangu, na mimi pia ni hatari sana kwake, kwa maana ukishamjua adui unayepambana naye, basi ni mwendo wa kumsoma tu taratibu na kwenda naye taratibu. Vijana wangu kwa sasa nao wapo kazini katika kuhakikisha kwamba tunazidi kumuingiza kwenye rada zetu. Alikaa siku ngapi? Siku mbili. Na akadai kwamba tunaweza tukafanya mazungumzo ya kibiashara. Na mimi nikamwambia hakuna tabu, siku nikipata wazo la biashara nitamjulisha. Kwani nililala wiki nzima pasipo kuzinduka? Yeah. Na hakuna anayefahamu hadi sasa. Hata madaktari wenyewe walikuwa wanarudia rudia mara kwa mara kukuangalia kama labda kuna sehemu walikosea kwenye upasuaji wao, ila hawakukuta shida ya aina yoyote. Ila nahisi Mungu tu alikuwa anahitaji kuniweka kwenye nafasi fulani. Nafasi gani? Oh, mume wangu, asikwambie mtu. Nilikuwa ninasali na siku mbili hizi za mwisho nikafunga kabisa kumwomba Mungu aweze kufanya muujiza wake. Na kweli amefanya muujiza wake, umezinduka. Yaani nilipokuwa katika kipindi hiko cha maombi sikuwa hata na hamu ya kuvuta sigara, kunywa sijui pombe au sijui kuvuta unga, hapana kwa kweli. Rashid, unajua umekuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuweza kuibadilisha maisha yangu. Jacqueline alizungumza kwa hisia kali sana na taratibu alinibusu. Umefikia wapi juu ya kumtafuta mama na mtoto? Oh, nina habari njema ujue. Niliweza kumtumia huyo huyo Don kwenye kuniunganisha na mama. Na kweli akaniunganisha naye, na nikazungumza naye na nikajitambulisha kwake, na sikuweza kumweleza kwamba unaumwa, ila tu nilimweleza kwamba tutakwenda nchini Marekani kumtembelea. Hakuniulizia? Alikuulizia, ila nilimwambia kwamba uko mbali kidogo, kuna kazi unaifanya nje ya jiji la Paris, na akasema kwamba anakuombea. Ila mke wangu kurudi nchini Marekani na kuwa karibu na Don, sinaweza kaleta shida. Usijali mume wangu. Jinsi alivyokuwa na nguvu, nami ndivyo hivyo hivyo nilivyokuwa na nguvu. Hivyo hata tukiwa tuko Marekani tutakwenda kwake na kulala kwake. Du, mume wangu, upo na mwanamke wa shoka na wala tusihofu kabisa kuhusu hilo. Hapo nilijikuta nikitabasamu huku nikimtazama Jacqueline usoni mwake. Japo hapo awali sikuweza kumpenda, ila kadiri jinsi anavyozidi kujitoa maishani mwangu ndivyo jinsi ninavyozidi kumpenda na kumwamini. Naam.
Kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo jinsi hali yangu inavyozidi kuimarika. Ndani ya wiki mbili nilizokuwa nimekaa hapa nyumbani na matibabu ya madaktari wanaokuja hapa hapa nyumbani kunihudumia, niliweza kuruhusiwa kuanza kufanya mazoezi mepesi mepesi. Katika hizi siku zote nilizotoka, sikuhitaji kabisa kuzungumza na mama pamoja na mwanangu, kwa maana nikizungumza nao nikiwa katika hali ya kuumwa, ni lazima tu mama angeweza kulifahamu hilo. Nilipohakikisha kwamba sasa sauti yangu inatoka vizuri na hata kama nikiongea na mama hawezi kuhisi chochote, nilimpigia video call na kwa bahati nzuri aliweza kuipokea. Oh, Rashidi mwanangu. Shikamoo mama. Marahaba, habari ya wewe? Namshukuru Mungu. Samahani sana kwa kutokuwasiliana nanyi. Wala hata usijali. Alafu kwanza rafiki yako Jacqueline aliweza kutueleza kwamba upo nje ya mji. Ni kweli mama. Ila uko salama? Ndiyo mama. Shamsa yuko wapi? Huyu hapa. Kweli? Mama akamwonyesha pale Shamsa, nikasema wow, umekuwa mdada mwanangu. Nilizungumza kwa furaha sana kuwaona wakiwa katika afya njema. Mwanangu akaniamkia, shikamoo baba. Nikamwambia marahaba mwanangu, jambo. Jambo baba, mbona haurudi? Nikamwambia ninakuja siku si nyingi. Usisahau kuniletea zawadi. Nikamwambia usijali mwanangu. Ehe, mnaishi vizuri? Ndiyo, ninaangalia katuni, bibi ananipikia chakula kizuri. Nikamwambia okay, safi mwanangu, nikirudi nitakuletea zawadi nzuri sana hadi wewe mwenyewe utaifurahia. Asante baba. Nikamwambia ehe, mama, hebu niambie, Brian anawaangalia vizuri kweli huko? Ah, Brian anatuangalia vizuri sana. Yaani uwepo wake kidogo umetutoa upweke. Kwa kweli Mungu ambariki sana yule kijana. Nikasema amina mama. Katika wiki hii au wiki ijayo nitakuja huko kwa ajili ya kuweza kukuletea mkwe wako. Ah, wow, ndo Jacqueline nini? Ah, mama, mbona una haraka hivyo? Hapo nilizungumza huku nikimtazama Jacqueline aliyekuwa amekaa pembeni yangu. Kwanza huyo Jacqueline yuko hapo? Nikasema hayupo. Jacqueline macho yalimtoka kwa mshangao, na ndipo hapo mama akaniambia, mwanangu, hebu nisikilize. Nisikilize kwa makini. Huyo binti anakufaa kabisa kuwa mke wako. Ana kila aina ya sifa ambazo atafaa kuwa mkwe wangu. Na hata Shamsa mwenyewe amempenda sana. Mama, kwa nini unasema sifa za kuwa mke wangu ikiwa unaelewa jinsi mama Shamsa alivyoniumiza? Ah, wewe huyo mshenzi mimi sitaki hata kumsikia. Na asikufanye wewe ukakaa na ukashindwa kuendelea na maisha yako. Kwanza Jacqueline ni mstaarabu. Japo sijawahi kukutana naye, ila kwenye mazungumzo yetu tu ya video call anaonekana ni mstaarabu, ana heshima na ana hofu ya Mungu. Kama hujamtongoza mwanangu, hebu jitahidi, mtongoze, weka bidii zako hapo umpate. Na pia anaonekana na akili kubwa sana ya kimaisha kushinda hata hilo jini lako. Jacqueline alicheka chini chini huku akiwa amejawa na furaha. Mama, ina maana kwamba mimi akili yangu ni ndogo, kwamba nilikosea kuona mama Shamsa? Kwani wewe hujioni? Laiti ingekuwa labda sikufahamu, ningesema sikufahamu, ila mimi nakufahamu vizuri sana mwanangu. Huyo mwanamke atakusaidia kukufanya wewe upige hatua kwenye maisha yako. Sasa wewe kaparamie magubegube huko kama hayo ya kina mama Shamsa, wakudanganye danganye, uwahonge hivyo vijipesa vyako unavyopata huko, tutarudi Tanzania kwa miguu mwanangu. Sawa mama, nitafanyia kazi wa ushauri wako. Hilo ndilo nalohitaji kulisikia. Na kama unakuja njoo naye. Sawa mama. Alafu huyu hapa amefika, zungumza naye. Hebu mpe simu nimsalimie. Mama alizungumza kwa shauku kubwa mno. Basi nikamkabidhi pale Jacqueline simu. Mama, shikamo. Marahaba mwanangu. Unaendeleaje? Naendelea vizuri mama yangu. Shamsa yuko wapi? Huyu hapa ananipokonya na simu yenyewe anataka kukuona. Auntie, shikamo. Marahaba mtoto mzuri, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Nimepata zawadi ya mdoli ulionunulia. Asante. Haya mtoto mzuri, asante. Nitakuja na baba, tutakuletea zawadi nyingi nyingi na nzuri nzuri. Kweli auntie? Kweli. Mnakuja lini? Kesho. Ha? Shamsa alishangilia mpaka nilishangaa kwa kipindi kifupi mwanangu amekuwa mwongeaji sana mpaka mimi mwenyewe ananishinda. Binti yangu, hivi ni kweli mnakuja kesho? Mama aliuliza. Jacqueline akasema ndio, hata Rashidi mwenyewe hafahamu. Ndo nasikia sasa hivi. Oh, basi mimi nawasubiri kwa hamu sana na nitakuandalia chakula cha Kitanzania. Ukija ule mpaka ujisikie furaha. Nitazidi kufurahi sana mamangu. Karibu sana tena sana. Asante mama.
Mama alizungumza kwa furaha sana na wakamaliza pale kuzungumza na Jacqueline. Kweli nikaagana nao na kisha nikakata simu. Hivi baby, kweli kesho tunakwenda Marekani? Ndio. Tutaondoka na ndege yetu binafsi mume wangu. Ila mke wangu, mbona imekuwa ni safari ghafla hivyo? Hapana, sio ghafla. Nilishaipanga, ila nilitaka tu kukufanyia surprise tu. Leo nahitaji tuende hospitali tukamtazame baba na kisha kesho tuanze safari. Muda wa kuelekea hospitalini ukawadia. Tulifika katika hospitali ambayo kwa muonekano wake inaonyesha wanaotibiwa hapa ni watu wenye pesa za kujitosheleza. Tukaingia kwenye chumba maalum alicholazwa baba mkwe. Katika chumba hiki kulikuwa kumejaa maua kadhaa ambayo ndugu na marafiki walikuwa wakiyaleta pale wanapokuja kumtembelea. Tulisimama pembeni ya kitanda hiki. Kwa kweli ugonjwa wa saratani sio wa mchezo mchezo, kwa maana mzee huyu alikuwa amekwisha, hata muonekano wake ulikuwa sio mzuri kabisa. Babangu anateseka sana Rashid. Jacqueline alizungumza kwa sauti ya upole na iliyokuwa imejaa simanzi. Nikasema Mungu ni mwema, atapona. Bebe, baba hawezi kupona. Saratani ilipofikia hapo ni sisi kusubiri tu kifo chake. Muda mwingine huwa inanikatisha tamaa kabisa mume wangu. Natamani hata kushauriana na watu wake wa karibu tuweze kumchoma hata sindano ya sumu ili aweze kufa, ili asiendelee kuteseka kwa haya mateso anayoyapata. Macho yalinitoka kwa mshangao huku nikimtazama Jacqueline, kwani maamuzi wanaotaka kuyachukua ni magumu kiasi cha kujiuliza kimoyomoyo kwamba huyu binti ana roho ngumu kiasi gani. Kama baba yake tu anaweza kumfanyia hivyo, je mimi itakuwaje siku nikiwa nimemkosea? Sumu? Hapo nilizungumza kwa mshangao mkubwa mno. Akaniambia ndio bebe, kwa maana kwamba anaendelea kuteseka. Hebu nisikilize mke wangu, wazo hilo mimi sikubaliani nalo kabisa. Acha Mungu aweze kufanya yake, kwa maana ya kwamba Mungu wetu yeye ndiye muweza wa kila jambo. Akishindwa basi atamchukua kwa kudra zake. Sawa, ila hilo lilikuwa ni wazo tu, ila sijamwambia mtu yoyote zaidi ya wewe mume wangu. Basi mimi kama mimi nimekataa hilo jambo. Hapo msikilizaji, nilizungumza kwa msisitizo kwa maana kwamba ninatambua kwamba Jacqueline ananisikiliza kwa 100% na hawezi kunipinga katika hilo. Naomba unisamehe mume wangu. Naona unazungumza kwa hasira. Sijazungumza kwa hasira, ila nimetoa maoni yangu tu mke wangu. Sawa bebe, mimi nimekuelewa. Tukakaa kwa muda kidogo hospitalini hapa na kisha tukarudi nyumbani. Siku iliyofuata tukaanza safari kuelekea nchini Marekani kwa ndege binafsi ya Jacqueline. Kwa kweli kuna watu wanaishi maisha ya kifahari sana kwenye hii dunia. Mtoto wa kike kama Jacqueline anamiliki pesa nyingi kiasi cha kunifanya sasa nihisi kama vile niko mbinguni. Baby, mbona uko kimya? Jacqueline alizungumza huku akinishika kiganja cha mkono wangu kulia. Ni kama natazama uumbaji wa Mungu kutokea mawinguni leo. Hapo nilizungumza huku nikichungulia dirishani. Una vituko kweli mume wangu. Alafu nilikuwa na wazo. Wazo gani? Unaonaje mama na mwanao tukaondoka nao na kurejea nao nchini Ufaransa tukaendelea na maisha yetu? Ila kama unavyofahamu mke wangu, bado niko chini ya Don. Nitatokaje ikiwa anishikilia familia yangu, na endapo nitaondoka nao, maana ni kwamba atawaua. Jacqueline alikaa kimya huku akiwa anaonekana kama anatafakari jambo hivi, na kisha akaniambia ngoja tufike Marekani. Safari ikatuchukua masaa kadhaa kufika nchini Marekani. Tukafika kwenye hoteli moja hivi kwenye hili jiji la Las Vegas. Tukalala hadi asubuhi, kwani tulikuwa tumefika majira ya saa 10 za usiku. Majira ya saa 2 za asubuhi tukaelekea nyumbani anapoishi mama pamoja na mjukuu wake. Wakatupokea kwa furaha sana, na nikawasiliana na Brian ambaye hakuchukua muda mrefu alifika nyumbani hapa, na kisha nikamtambulisha kwa Jacqueline. Bana, pole kwa matatizo, japo sikupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Brian alinipa pole. Muda huu tulikuwa tupo nje, mama pamoja na mkwe wake wao walikuwa wapo ndani. Nikamwambia Brian, nashukuru sana ndugu yangu. Kwani madaktari wanasemaje?
Sasa nimeshaanza mazoezi mepesi mepesi na siku si nyingi nitafanya mazoezi magumu. Ila mwanangu umepata bonge la mwanamke. Hapa mzee ng'ang'ania hapa. Ila si unajua kwamba niko kazini? Ah, kazini wapi ndugu yangu? Wewe unaipenda maisha ya utumwa. Tazama jinsi mwanamke anavyoijali familia yako. Tazama jinsi anavyomjali mwanao. Kwenye maisha sasa hivi utampata nani atakayejali familia yako hivi, hususan mwanamke tajiri kama Jacqueline? Ila kuna Claudia ndugu yangu. Ah, Rashidi, bwacha ujinga wewe. Yule ni mke wa mtu. Kiumri kwanza ni mkubwa na ni hatari kuwa naye kwenye mahusiano, kwa maana kwamba mumewe akijua hakuna chosali mtume kama mwenyeji jinsi unavyojua. Atakuua yule. Ila kwa huyu bibie yuko free. Free kufanya chochote kile. Ah, hilo unalolisema nalo pia neno mzee. Ah, mimi nakushauri kama rafiki yako ndugu yangu. Kama mdogo wangu. Haya ni maisha. Hata kama ikitokea umemfilisi huyu binti wa watu na pesa ukampatia Don, so katika 100% utajiri wa huyu msichana anaweza kukupa 1%. Je, kwa akili zako itakuwa ni haki? Sio haki. Ndio maana mimi nakwambia tafuta mbinu yoyote ya kuiokoa familia yako, kwa maana kwamba mimi najua fika kwamba mama na mwanao wapo kifungoni pasipo wao wenyewe kuweza kujua. Ya, ni kweli, na hilo pia ndilo ambalo linanipa hofu Brian. Sikiliza, mimi napenda nikusaidie sana kwenye hii issue, ila naweza nikauawa. Na nani? Don yeye mwenyewe. Anachokihitaji ni pesa na sio kitu kingine. Ah, ngoja tuangalie itakavyokuwa. Sawa kaka. Tulipata chakula cha asubuhi kwa pamoja na walinzi wa Jacqueline ambao kila tunapokwenda wapo, yani walikuwa wako pamoja na sisi. Tukaingia katika chumba changu mimi na Jacqueline. Mume wangu, mchana nitakwenda White House. Ikulu ya Marekani unazungumzia? Yeah, nakwenda kuonana na rais. We, serious? Ndio. Ningependa kuongozana na wewe. Sema tu ndio hivyo, bado hatujifunga ndoa. Ila tungekuwa tumefunga ndoa, tungeingia kwa tiketi ya Mr. and Mrs. Unakwenda kufanya kitu gani? Rais ni rafiki wa karibu sana na baba. Hivyo kuna mambo mengi nakwenda kuzungumza naye. Okay, sawa mke wangu. Mimi naweza kwenda kwa Don sasa. No, no, no. Tutakwenda pamoja kwa Don. Wewe utanisubiri mpaka nitakapoweza kurudi. Okay, sawa mke wangu. Kweli bana, majira saa 6 za mchana Jacqueline alielekea uwanja wa ndege yeye pamoja na walinzi wake. Ilibidi nimuulize Brian kwamba hivi itachukua muda gani kufika huko Washington DC? Itachukua kama masaa hivi na madakika yake. Okay. Kumbe kuna umbali kidogo. Ya, unajua nchi yetu ni kubwa sana hii. Naam, simu ya Brian ilianza kuita. Alitoa mfukoni mwake na kunionyesha kwamba anayempigia ni Claudia. Ndio madam. Ya, niko naye. Brian alinikabidhi simu yake, mimi nikaiweka sikioni. Hello. Oh, mimi furahi sana kusikia sauti yako mpenzi wangu. Nashukuru pia. Natamani sana kukuona. Sema tu ratiba ndo imenibana. Mko hapa Marekani hadi lini? Bado sijafahamu. Nimesikia leo mnakuja kula chakula cha usiku kwetu. Ndio. Basi ninakuandalia chakula kitamu sana mume wangu, na kupenda sana Rashidi. Nashukuru. Mbona hunijibu kama unanipenda pia? Mazingira. Oh, okay, nimekuelewa. Basi baadaye. Okay, sawa. Hapo simu ikakatwa. Nilishusha pumzi nyingi sana na ndipo Brian akaniuliza, wewe vipi mzee? Huyu mwanamama bado ananipenda sana. Kaka, kuwa makini ndugu yangu. Yaani ni sawa sawa umeshikilia mayai yakipasuka tu huwezi kuyarudisha kwa mayai mazima. Ya, nimekuelewa bro. Siku nzima niliweza kuitumia kukaa na mama yangu pamoja na mwanangu mpaka Jacqueline alipoweza kurejea na walinzi wake. Tukaondoka familia nzima na kuelekea nyumbani kwa Don kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Tulipokelewa vizuri na Don pamoja na mke wake, huku wakatufurahia kana kwamba ni watu wema sana kwetu. Don akasema, naona mdogo wangu anazidi kung'aa. Don alizungumza kwa furaha huku akicheka.
Jacqueline akasema anampatia matunzo mazuri shemeji. Jacqueline alijibu kwa bashasha. Hata mimi naona. Mama, mwanao amepata mke na namwambia aoe, ila naona hanipatii jibu. Hata watu hapa nina hamu sana ya kupata mjukuu wa pili. Watu wote tukacheka mezani hapa. Mama usijali, nitakuzalia tu mjukuu wa pili. Tukaendelea kupata chakula huku stori za hapa na pale zikawa zinaendelea. Kwa mara kadhaa Claudia alikuwa ananitazama kwa macho kuibiabia, huku baadhi ya maongezi yakionyesha dhahiri ya kuwa kutokumpendeza, hususan mazungumzo ya kuzana Jacqueline. Mara baada ya chakula hiki, Don aliniomba nizungumze naye ofisini kwake, na kweli tukaenda kuingia. Rashidi, naona kazi inakwenda vizuri. Ya, taratibu anaanza kunionyesha nguvu yake ya pesa. Hilo ndilo jambo la msingi. Inakupasa uwe makini sana, kwa maana si unajua hawa wanawake ni kina Madelila wakai kubadilika. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunamtega, kumbe na yeye pia anatutega sisi. Yeah. Hilo nimeliwekea uangalizi mkuu, wala tusijali. Kuna pambano moja la mpiganaji mmoja anatoka nchini Thailand. Matajiri wanajaribu kuwekeza pesa zao. Mshindi anaweza pata hadi dola milioni 600. Du. Ni pesa nyingi mkuu. Yaani hapa roho inaniuma sana upo kwenye hali kama hiyo. Ila kama ungekuwa vizuri, nina uhakika ya kwamba hizi pesa zingekuja tu nyumbani hapa. Mkuu samahani, kwani hauna mpiganaji mwingine ambaye unamwamini tofauti na mimi? Unajua kabla hujakuja wewe alikuwa ni yule Iron. Ila toka umekuja nimepoteza imani naye kabisa kabisa. Unajua simwamini tena. Huyo mpiganaji ni mtu aina gani? Ngoja na clip yake hapa nikuoneshe. Kweli Don akanionyesha clip ya video ya mpiganaji huyo kwenye simu yake. Nikasema mkuu, hili pambano tumpe Iron. Atapigwa bwana. Kama utaniruhusu na kama atakubali, nitamfundisha mbinu za kupigana na huyo jamaa. Hapo Don alikaa kimya kwa sekunde kadhaa huku akinitazama usoni mwangu. Una hakika kweli atashinda? Ndio mkuu, atashinda. Kwani pambano lenyewe ni lini? Kesho kutwa, na bado sijaweza kuweka dau langu. Kwani dau ni kiasi gani? Milioni 200. Ipo hivi, unajua kuna hao matajiri wa Thailand wamewekeza milioni 300. Mimi na mwenzangu mmoja tunawekeza milioni 300. Mimi naweka 200 na yeye anaweka 100. Hivyo tukishinda tunachukua milioni hizo 600. Kesho saa 2 asubuhi mkuu, nikutanishe na Iron. Najua atanidharau kwa sababu atajihisi kwamba yeye ni bora. Hawezi kukudharau Rashidi, hawezi kukudharau kwa maana kwamba kila mmoja anafahamu uwezo wako. Kwani umeshashinda mapambano ambayo hata yeye mwenyewe asingeweza kuweza kufua dafu. Basi naomba nitumie hizo clip kwenye simu yangu na nitaziangalia usiku kucha, na kisha nitajua madhaifu ambayo Iron akiyafanyia kazi tutakwenda kushinda ile pambano. Sawa. Ni hiyo kesho mafunzo utayafanyia hapa hapa nyumbani kwangu, na nitahitaji kuweza kuyashuhudia mimi mwenyewe. Hakuna shaka mkuu. Kweli tulitoka ofisini hapa tukaagana na familia ya Don na kisha tukarudi nyumbani kwa mama. Baby njoo uone. Nilizungumza hivyo huku nikiwa nimelala kitandani. Taratibu Jacqueline alipanda kitandani na kuanza kutazama video ya mapambano ya mpiganaji ambaye Don anahofia kuweka pesa zake. Jamani mkali. Yeah. Endapo mshindi atashinda hili pambano atakula dola milioni 600. 600? Ndio. Hi. Kuna kijana namba 2 wa Don ambaye nikitoka mimi anakuwa ni yeye. Ninahitaji asubuhi nikampe mbinu za kumpiga huyu jamaa. Ila kumbuka mume wangu hupaswi kufanya mazoezi magumu. Najua siwezi kufanya mapambano magumu, ila namfundisha tu mbinu. Vipi tuwekeze pesa na sisi ili tuweze kupata gawio? Hapana mke wangu, tuache lipite. Ila hizi pesa na nyinginezo ninajua jinsi gani atazirudisha kwetu. Hapo taratibu Jacqueline akaanza uchokozi wa kimapenzi. Akaanza pale kunipiga mabuso na kisha akaanza kumkorofisha askari wangu.
Kutokana na kwamba sipaswi kufanya mikiki mikiki, siku zote huwa Jacqueline anajihudumia yeye mwenyewe. Basi akajihudumia pale. Kadiri tunavyozidi kuzoeana mimi na Jacqueline, ndivyo jinsi anavyozidi kuwa mtundu kweli kweli. Katika siku zote za kuumwa huwa anajitahidi sana kuniridhisha, huku naye akijiridhisha. Hadi anamaliza mzunguko wa kwanza, sote kwa pamoja tukawa tumeridhika, na taratibu akajilaza pembeni yangu. Rashid. Yes baby. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda pia mke wangu. Baada ya muda kidogo, sote tulipitwa na usingizi. Asubuhi na mapema nikawa wa kwanza kuamka. Nilifanya mazoezi mepesi mepesi kwa maana ya kwamba nilishajizoesha kufanya mazoezi. Mara baada ya kupata kifungua kinywa, Brian alifika nyumbani hapa na nikaondoka naye kuelekea nyumbani kwa Don, huku Jacqueline akiwa amepanga kwenda matembezi na mama pamoja na mwanangu. Tulifika nyumbani kwa Don, nilimkuta Ian anatusubiria kwenye ukumbi wa mazoezi, yani gym, uliopo nyumbani hapa hapa kwa Don. Yaani wewe ndio uwe mwalimu wangu, una kichani ni wewe. Ian alizungumza kwa dharau pasipo kujua uwezo wangu wa kumsoma mpinzani upo vipi, na endapo nikimpatia mbinu ninazozitumia mimi nikiwa niko ulingoni, hata kama akipigana na mtu mwenye uwezo gani, ni lazima atashinda, kwani kupigana sio nguvu, bali ni akili ndio ambayo inatakiwa katika kuhakikisha kwamba unamuelewa mpinzani wako kuanzia hatua yake ya kwanza hadi hatua yake ya mwisho. Unasema nini wewe mpuzi? Sauti ya Doni ikatoshtua watu wote ndani ya huu ukumbi. Tukageukia mlangoni na kumwona Doni akiingia ndani hapa akiwa ameongozana na mke wake. Mkuu. Ian alizungumza kwa wasiwasi. Unasema kwamba Malcolm ni kichaa? Ulishai kufanya aliyoyafanya yeye tena kwa muda mfupi? Nakuuliza wewe. Don alizungumza kwa hasira mpaka Ian alianza kutetemeka. Nimeona dharau zenu toka awali kwa Malcolm, ila kwa bahati mbaya anaweza kuwadhihirishia kwamba yeye ni mbaya kuliko nyinyi. Mkuu, naomba unisamehe. Sasa anakufundisha utake usitake, na pambano la kesho ninahitaji ushindi, la sivyo sihitaji kuzungumza sana. Hapo Ian ikambidi sasa kubaliane na Don. Ilibidi tu akubaliane naye kishingo upande. Tukatazama pale vipande kadhaa vya video za mpinzani ambaye Ian anakwenda kupigana naye, na kisha nikaanza kumweleza niliyoyaona mimi, na Ian akaanza kuyafanyia mazoezi. Mazoezi akachukua kama lisali moja hivi mpaka nikaridhika kwamba sasa Ian ana uwezo wa kupambana na mpinzani wetu. Baada ya mazoezi haya nikamfuata Don katika eneo lake la kupumzikia, ambapo alikuwa amekaa na mke wake pamoja na walinzi waliokuwa wamesimama maeneo tofauti tofauti. Rashid, vipi kijana? Kijana ameiva. Akipigwa kesho ni yeye mwenyewe tu uzembe wake. Unajua hawa vijana wa Kimarekani huwa wanadharau sana pale wanapoona mtu mweusi hususan kutoka Afrika, na ingekuwa sio sisi kuingia pale mngezozana hadi sasa hivi. Ni kweli mkuu. Vipi ndoa yako na Jacqueline? Ndoa siku yoyote ile mkuu. Oa bwana ili tu mpate kiurahisi. Mkuu, mimi na wazo moja. Ndio wazo gani hilo? Ili Jacqueline asitushtukie kwamba tupo kwake kwa ajili ya kumuinda utajiri wake. Unaonaje nikaishi na familia yangu nchini Ufaransa? Kwa maana kwamba aliniomba nikaishi na familia yangu. Sasa ninahofia nikimkatalia ataanza kujiuliza ni kwa nini nimemkatalia. Ila unajua hilo ni kweli mume wangu anachozungumza Rashidi. Claudia aliwahi kumshawishi mume wake. Rashidi, isije ikawa ndo mbinu yako ya kutaka kutoroka. Mkuu, na mangapi ambayo mimi nimefanya tena ya kuhatarisha mpaka maisha yangu. Siwezi kutoroka, na isitoshe wewe na watu una watu kila kona hii dunia. Hapo sasa umeanza kunielewa. Ndiyo mkuu, ninakuelewa na ninakuhakikishia kwamba utajiri unaopata. Mimi ninachotaka tumhakikishie tu kwamba tuko pamoja na yeye. Sawa, kutokana na kwamba Paris nzima ipo mikononi mwangu, mkiondoka mtaondoka na familia yako, na imani ya kwamba mtafunga ndoa kwenye huo mji. Yes mkuu, lazima nitahudhuria. Sasa utakosaje kwa mfano? Siwezi kukosa mimi. Mimi ndio ndugu tena bwana. Don alizungumza kwa furaha sana.
Ila yule demu unajua ni mzuri sana kama mke wangu hapa. Ya, ni kweli mkuu. Ila sijampenda mimi bwana yule. Umempenda nani Rashidi kama yule hujampenda? Claudia aliniuliza huku akinitazama usoni mwangu. Madam, mimi simpendi yoyote kwa maana niliyempa moyo wangu aliamua kunikimbia na akaamua kuwa na mwanaume mwingine. Hapo nimekumbuka. Nilifuatilia ndoa ya ex-wife wako na yule makamu wa rais yule, na ilifanyika kipindi wewe umefanywa upasuaji. Naam. Doni alizungumza na kunithibitishia hilo. Akanionyesha picha za Mama Shamsa akiwa katika shela la gharama. Nikatazama picha hizi na mikono pale pale ilianza kunitetemeka kwa hasira kali mno. Japo nimeamua kumsamehe kwa kila kitu, ila sijui ni kwa nini nikimwona Mama Shamsa, yani nakuwa najawa na hasira kali mno. Rashidi. Naam. Bado una hasira kulipiza kisasi? Ndiyo mkuu. Hapo Doni alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Nilikutumia picha zao za utupu hukuzifanyia kazi. Unajua mkuu, hiko kisasi sio kizuri. Ninahitaji kumpa fundisho yule fala hadi akifa akienda kukuzimu basi atanikumbuka milele. Sikiliza Rashidi, inabidi utulize kichwa chako na ujue ni nini unataka kufanya, usikurupuke tu kwa maana kwamba utashindwa. Alafu pia kuna wapelelezi wangu waliokuwa wanamfuatilia yule mzee, wamesema baada ya rais huyu kumaliza kipindi chake cha urais mwaka kesho, yeye ndiye atakayesimamishwa kwa mgombea. Mke wake amempatia talaka na ndio maana ameamua kuoa huyu mwanamke ili iwe rahisi kwa yeye kupata tiketi hiyo ya kwenda Ikulu. Lo, hapo nilianza kupata picha taratibu ya kwa nini mke wangu alishawishika kirahisi, kumbe anakwenda kuwa mke wa rais mtarajiwa. Inabidi umuharibie kabla ya kwenda kuwa rais, kwa maana akishika nchi atazidi kuwa na nguvu zaidi na zaidi. Issue ni kwamba je, atafanya nini? Rashidi, una nini unachokiwaza akilini mwako kwa sasa? Naombeni niwaache, nahitaji kufikiria zaidi. Sawa, kesho usikose bwana kwenye pambano. Hakuna shaka mkuu. Dereva wa Doni akanirudisha nyumbani. Sikuwakuta mama na mkwe wake pamoja na mjukuu. Nikapitiliza chumbani kwangu, nikapanda kitandani nikajipumzisha. Nilianza kutazama picha za utupu za makamu wa rais pamoja na Mama Shamsa ambazo zipo kwenye simu yangu. Nikasema inabidi wapate mateso makali sana. Nilizungumza hivyo kimoyomoyo huku nikiendelea kutafakari mpango wa kuwakomesha. Nikasikia mlio wa magari yakisimama nje kwangu. Nikafungua dirisha, nikamwona Jacqueline akiwa amembeba Shamsa, mama pamoja na walinzi wakishuka kwenye magari haya mawili waliokuwa wameondoka nayo. Nilisikia sauti ya Jacqueline akiniita baby huku akiingia ndani hapa. Akanisogelea na kunipiga busu. Akaniuliza vipi mume wangu, nikamwambia safi. Unajua nimefurahi sana kuona familia yako. Haki ya Mungu ni watu wema sana. Okay, sawa sawa. Mume wangu, mbona kama unajibu kama vile uko sawa? Una tatizo? Kuna mambo yananiumiza sana kichwa. Mambo gani baby? Tutaongea baadaye, ila nao nahitaji kuweza kuwa peke yangu. Hapo Jacqueline alinitazama kwa macho ya wasiwasi kutokana na kwamba hataki kuniudhi, akasimama na kuanza kutembea tembea kuelekea mlangoni. Baby, hebu ngoja kwanza. Njoo hapa. Taratibu Jacqueline alinisogelea na kisha alikaa pembeni yangu. Kwa mfano mtu anakuibia mume wako na kisha yeye ana pesa na mamlaka kwenye nchi, utamfanya nini? Nitahakikisha nafanya mbinu yote ili kumshusha. Mbinu gani? Kama ana pesa niko tayari hata kupambana naye kwenye biashara na kumwangusha chini, na ikiwezekana kumfilisi kabisa, kwa maana kwamba nikisema kwamba nimuue atakufa haraka na hatopata yale maumivu machungu kama niliyoyapata mimi. Ila kwa nini mume wangu umeniuliza hilo swali? Nina imani nilikueleza historia yangu ya maisha. Ndio. Yule mwanamke ameshafunga ndoa na makamu wa rais, na makamu wa rais anahitaji kuweza kugombania urais, na yule mwanamke atakuwa ni first lady wa nchi ya Tanzania. Na ndio maana kichwa changu kimevurugika.
Ila mume wangu mimi niko hapa. Au unampenda bado huyo mama Shamsa? Simpendi. Ila kinachonumiza mimi ni kupokonywa na kutukanwa na nikasingiziwa makesi mengi. Kwa hiyo ni hilo tu? Ni hilo tu. Basi nitakutengenezea mpango wewe mwenyewe na utaupenda. Kweli mke wangu? Haki ya Mungu, na wala hataweza kugombania huo urais na kuwa pia. Nashukuru mke wangu. Nahitaji kukuoa. Nini? Nahitaji kukuoa mke wangu. Nahitaji wewe wangu. Nahofia kupokonywa. Ha. Kwenye kupokonywa hapo haiwezekani. Na kuwa pia mume wangu. Kweli? Ndio. Tukatoka sebleni na Shamsa kaanza pale kunihadithia sehemu alizopita na akanionyesha zawadi alizokuwa amenunuliwa, jambo ambalo limemfurahisha kila mtu, kwani Shamsa ana uwezo mkubwa sana kukirimisha vitu. Alafu mume wangu nimegundua jambo. Jambo gani? Unajua Shamsa ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Kweli? Angalia hii. Jacqueline akanikabidhi pale simu yake na kuniwekea sauti ambayo Shamsa alikuwa akiimba. Hata mimi mwenyewe nilijikuta nikifurahi kwa maana mwanangu ana sauti nzuri, na hapa alikuwa anaimba wimbo wa New Day wa Celine Dion. Shamsa, wimbo huu ulisikia wapi? Kwenye simu ya Uncle Brian. Wow. Unajua huo wimbo kuna siku Brian alikuwa anausikiliza kwenye simu yake. Mwanao akaomba, akaukirimisha na hapo hapo hadi Brian mwenyewe alishangaa. Mama alizungumza huku akimtazama Shamsa. Mume wangu, niambie tutafutie mtu wa kuweza kumtungia mashairi ili awe anaimba. Unajua tukimkuza toka mtoto atakuja kuwa msanii mzuri sana kama kina Justin Bieber, na atajitengenezea uchumi mzuri tu toka akiwa yuko mtoto. Hilo unalosema ni kweli, tutalifanyia kazi mke wangu. Siku ikaisha tukiwa tuna furaha sana, na siku iliyofuata majira jioni tukaondoka nyumbani hapa, mimi na Jacqueline pamoja na walinzi wawili, huku walinzi wengine wakibaki nyumbani. Tukaelekea nyumbani kwa Don, na baada ya hapa tukaondoka na Don na mke wake na walinzi, tukaelekea ukumbini kushuhudia pambano la Ian. Nikamwacha Jacqueline na Claudia, na kisha mimi nikaelekea katika chumba cha Ian ambapo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya pambano lake. Nikamwambia Ian, vipi mzee? Wa safi Malcolm, samahani bwana kwa kauli yangu ya jana. Nikamwambia usijali, ninajua sisi ni binadamu na tunateleza sometimes. Nashukuru kwa maana toka jana nilikuwa natafuta nafasi ya kukuomba msamaha. Kwa bahati mbaya sikuweza kupata hiyo nafasi. Nikamwambia usijali kaka, cha kufanya wewe akili yako iwe kwenye pambano. Vipi, unajiamini? Najiamini kwa 100% na ninajiamini sana ndugu yangu. Ningeomba uwe kocha wangu pembeni pale ya ulingo kama hutojali, kwa maana kwamba jamaa ana kocha wake. Usijali, nitakuwa pamoja nawe. Hapo ikanibidi mimi nirudi katika chumba cha VIP, chumba ambacho matajiri wenye pesa zao walikuwa wamekaa ndani hapa wakishuhudia pambano hilo. Nikamweleza Don ombi la Ian. Don akakubaliana na mimi. Kwa nikamwelekeza Jacqueline, naye pia akakubaliana na mimi, na baada ya hapo nikarudi katika chumba alichopo Ian pamoja na wapambe wengine wa Don. Nilipewa pale kitambulisho cha maalum cha ukocha. Kaka, unajua kwamba hili pambano linafuatiliwa na vyombo vingi sana vya michezo. Kwa maana hii ni kickboxer ndugu yangu. Kwa lina sheria zote. Ian aliniambia hivyo, nikamwambia usijali, mimi ninaelewa. Mapambano yangu mengi mimi ni mechi za vifo. Huwa ilikuwa hayana sheria. Ni kweli kaka. Nikakaa na Ian kwa lisaa kama limoja na muda wa pambano lake ukawadia. Tukatoka naye chumbani hapa huku mziki wake wa kuingilia ukipigwa kwenye spika kubwa zilizopo hapo ukumbini. Wapambe wengine wa Ian walikuwa wamebeba bendera ya Marekani. Tukaingia ulingoni na Ian huku shangwe zikitawala kila pande za uwanja huu wa mapambano. Nikamwambia Ian, kumbuka mpinzani wako ana kasi kubwa mno. Wewe huna spidi kubwa. Hakikisha unampiga maeneo ambayo nilikuonyesha, sawa Ian? Nimekuelewa kocha. Alafu kitu kingine, usije ukampa nafasi ya kukushambulia mpaka akakuzidi. Hapo nilimnong'oneza Ian sikioni mwake. Mziki wa mpinzani wake ukaanza kusikika na watu wakashangilia kuingia kwa mpiganaji huyu pamoja na wapinzani wake. Mara baada ya kuingia ulingoni, makocha pamoja na wapambe ikatubidi sasa sisi tutoke ulingoni hapa na kuwaacha wapinzani wawili pamoja na refa. Mimi nikakaa kwenye kona ambazo makocha inatupasa kuweza kukaa. Nikasema, Mungu msaidie Ian.
Nilizungumza kimoyomoyo kwa maana ya kwamba kila mzunguko mmoja wa pambano hili lenye mizunguko 12 ni dakika 5. Baada ya refa kuzungumza nao, akakatiza pale msichana akiwa na bango lilikuwa limeandikwa round 1, yani raundi ya kwanza, huku akiwa amevalia nguo ambayo lo. Kengele ya kuanzisha pambano ikagongwa pale na pambano likaanza. Mpinzani alianza kurusha pale mateke mfululizo na kumfanya Ian kurudi nyuma nyuma hadi akajibanza kwenye moja ya kona ya ulingo huu. Na kwa bahati mbaya yupo kwenye kona ya kocha wa mpinzani wetu, na hivyo nilikuwa nashindwa hata kumpatia mbinu. Ian hakuweza kurusha ngumi hata moja kwa mpinzani, na ndani ya dakika 5 hizo amekuwa ni mtu wa kuzuia kiasi cha kumfanya mpinzani azidi kujiamini. Muda wa mapumziko kawadia, akarudi kukaa kwenye kona yetu. Nikamwambia, mbona unampa nafasi ya kukupiga? Nilimuuliza kwa ukali Ian, kwa maana ya kwamba bila kutumia ukali hatuweza kufanya chochote. Ian akaniambia ninahisi pumzi inanikata. Nikamwambia, kwani wewe huna mazoezi ya kutosha Ian? Na inakuje pumzi inakata hivyo raundi ya kwanza tu? Akasema hata mimi mwenyewe sifahamu. Sijui ameniwekea nini. Hapo nikaanza kupata mashaka kidogo, kwa maana kwamba Ian unajua sio mtu kuishiwa power hivyo kirahisi. Anaishiwaje pumzi? Malcolm, naogopa. Nahisi naweza nikashindwa hili pambano. Nikamwambia, hey, sikia Ian. Huwezi kushindwa. Unashindwaje? Wewe ni mwanaume, nenda kapigane. Nenda kamnyoshe, nadhani umenielewa. Nilizungumza kwa msisitizo huku Ian akinitazama kwa macho ya ujasiri na kutingisha kichwa. Alinyanyuka pale kwa maana kengele kurudi ulingoni ilikuwa imeshapigwa. Na pambano mzunguko wa pili ukaanza. Mpinzani wetu akaruka hewani, akageuka kwa teke la mzunguko na likatua pale shingoni mwa Ian na taratibu likamshusha Ian chini, akaanguka mzima mzima puu, akatulia tuli. Nilijikuta nikifumba macho yangu kwa uchungu sana, kwani tayari refa ameshaanza kuhesabu kuanzia 1, na endapo itafika 10 na Ian hajasimama, basi shindano hilo litaishia hapo na pesa alizoziweka Don zitakuwa zimeliwa ndani ya dakika 7 za mchezo. Ian, amka. Unaweza kumpiga, amka. Nilizungumza kwa sauti ya ukali huku nikipiga piga ule ulingo. Refa akafika 5 na ndipo taratibu Ian akajinyanyua hadi refa anafika 8. Tayari Ian alikuwa amesimama wima. Refa akamuuliza, unaweza kuendelea? Ian akajibu ya kwamba anaweza. Nilishusha pumzi nyingi sana huku nikimtazama Ian jinsi anavyojiweka sawa. Mpinzani akaanza pale kurusha mateke ya kushtukiza, ila Ian akamwotea bwana. Alimtandika ngumi nzito katika eneo ambalo nilikuwa nimemweleza ni maeneo ambayo mpinzani wetu ana udhaifu nayo. Ngumi hiyo ya mbavu ilimpunguza kasi ya mashambulizi huyu mpinzani wetu. Kengele ya mapumziko ikagongwa na kuwafanya kila mmoja aelekee kwenye kona yake. Nikamwambia Ian, unajisikiaje? Akaniambia nahisi ninaweza kumpiga. Malcolm, mimi nampiga, nimeona zile sehemu. Nikamwambia nilikwambia hakikisha hizo ndizo unazodili nazo. Akasema sawa kaka, nashukuru mno. Nikamwambia hakikisha unajiandaa na ukipiga unapiga kweli. Nahitaji umalize huu mchezo kwenye raundi hii. Nilizungumza huku nikimtazama Ian usoni mwake jinsi alivyokuwa anamwagikwa na jasho jingi. Akaniambia sawa kaka, nitakuhakikishia kwamba nakwenda kumaliza. Nikamwambia poa, fanya hivyo. Muda wa kurudi mchezoni ukawadia. Mpinzani wetu akabadilisha pale mbinu ambazo hatukuziona kabisa kwenye clip za video. Na si Ian aliyechanganyikiwa, bali hata mimi mwenye kocha nilikuwa nimechanganyikiwa, kwa maana kwamba tumezoea kumuona adui yetu akitushambulia kwa kasi sana, ila sasa hivi amekuwa ni mtu wa kujilinda, na kama anarusha mateke na ngumi basi anazirusha kwa umakini na mahesabu makubwa mno. Mzunguko huu ukaisha, wapiganaji wote wakionekana kwamba wametoka draw. Ian akaniambia, Malcolm, jamaa anaonekana kutusoma huyo. Mbona umepunguza kasi? Nikamwambia Ian, nisikilize. Hakikisha kwamba unaongeza spidi. Jinsi unavyomshambulia kwa kasi ndivyo jinsi unavyopaswa kuhakikisha kwamba unayepiga yale maeneo yenye udhaifu. Ila ngumi uliompiga ya mbavu imempa umakini mkubwa mno na imemwingia. Kwa hakikisha hafiki mzunguko wa 6, unamaliza mchezo. Akaniambia poa kocha. Tukagongana pale 5, mimi na Ian, na Ian akarudi ulingoni. Kitendo cha mpambano tu kuanza, Ian alianza kumshambulia mpinzani wetu kwa kasi sana. Kasi iliyomfanya sasa yule mpinzani aanze kupoteza kujiamini. Nikasema yes. Nilizungumza kwa furaha kwa maana kwamba makonde ya ngumi ambayo Ian alikuwa anampelekea mpinzani wetu hakika ilikuwa inamchanganya mpinzani kwa mara mbili mfululizo, alikuwa ameanguka chini na Ian akamfuata huko huko chini, aliendelea kumtandika mangumi mpaka damu zikaanza kusambaa ulingoni hapa na kusababisha refa kumwachanisha pale.
Refa akaanza kuhesabu pale. Anamhesabia mpinzani wetu kwa maana kwamba alikuwa na hali mbaya pale chini. Jamaa kila akijitahidi kunyanyuka ila alikuwa anashindwa, anaanguka tena chini. Refa akajaribu kumnyanyua mkono mmoja, akashindwa hata kusimama, na refa akaamua sasa kumaliza ile pambano. Kwa haraka nikajikuta naingia ulingoni na Ian akanikumbatia kwa furaha mno. Nikamnyanyua juu kwa sababu ni pambano langu la kwanza kama kocha wa kuungaunga na mwanafunzi alikuwa ameshinda. Ian akakabidhiwa pale mkanda wa mpiganaji, mkanda wa uzito wa juu. Hakika furaha ikazidi kunitawala. Tukatoka ulingoni na kuelekea kwenye vyumba na kuwakuta Don na watu wake pamoja na Jacqueline wakiwa wanatusubiria. Furaha iliyomjaa Don. Nikakumbuka mara ya mwisho kumwona nayo ilikuwa ni nchini Mexico nilipokuwa nimeshinda pambano. Hongera sana mme wangu, Jacqueline alizungumza huku akinikumbatia kwa furaha. Nikamwambia nashukuru mke wangu. Malcolm, hongera sana. Inabidi sasa uwe kocha. Don alizungumza huku akinipa mkono, nikacheka nikamwambia nimejaribu tu. Ah, no, hujajaribu kaka. Yaani una kipaji cha ukocha. Ingekuwa ni kocha mwingine, haki ya Mungu, hili pambano leo mimi ningelipoteza. Kwa maana ilifikia kipindi nilikuwa nimeshindwa kabisa, mpinzani alikuwa ananiletea mapigo kiasi kwamba nikawa nahisi kwamba leo mimi nadhalilika ndani ya ardhi yangu mimi mwenyewe. Ayani alizungumza kwa furaha mno. Basi nikamwambia nashukuru sana. Doni akasema kwa hili na kuhakikishia kwamba harusi yako nitaifanya kuwa harusi kubwa duniani haijapata tokea. Shemeji, jukumu la sisi kukuoa niachie mimi na nitahakikisha kila kitu kinakwenda kwenye mstari. Doni alitoa ahadi hiyo mbele za watu na kila mtu akashangilia kwa furaha. Claudia alinitazama kwa macho ya wivu kidogo, ila hapakuwa na aliyegundua hilo zaidi yangu tu mimi peke yangu. Doni akaandaa pale sherehe ya watu wachache nyumbani kwake, na mara baada ya kutoka hapa moja kwa moja tukaelekea nyumbani kwake na kusherehekea ushindi. Kwa ushindi uliendelea huku watu wakinywa na kula. Mimi na Jacqueline pekee ndo ambao tulikuwa tunatumia vinywaji laini na tulikuwa tutumii vilevi. Aha. Mbona hutumii whisky? Don aliniuliza huku akiwa amekaa pembeni yetu. Nikasema bado nina dozi mkuu. Na vipi shemeji? Shemeji, mimi nilishakanywa kutumia hivyo vitu toka tu tulipoanza mapenzi yetu tu mimi na ndugu yako hapa. Oh, kweli? Haki ya Mungu. Yaani sasa hivi asitumii kabisa. Basi ngoja nikuombe kwa ndugu yangu akuruhusu kunywa. Hapana, sipendi tu kumuudhi. Eti Malcolm utakasirika mke wa kinywa mbili tatu? Hapo nikatabasamu tu, kwa maana kusema ule kweli sipendi kumwona Jacqueline anatumia kilevi cha aina yoyote. Anatabasamu, ina maana amekuruhusu bwana. Nashukuru shemeji, nikijisikia kunywa nitakunywa. Sawa, furahieni sherehe. Doni akanyanyuka na kuelekea kujumuika na watu wengine. Claudia alisimama mbele yetu na kwa ishara akatuomba aweze kukaa katikati yetu. Jacqueline alimpisha pasipo kuelewa chochote. Hongereni sana, mmependezana. Tunashukuru Ife. Hakika Malcolm amejipatia mwanamke mzuri sana. Au unasemaje Malcolm? Yeah. Nilijibu huku nikimtazama Claudia ambaye akinigeuzia mimi uso wake anakuwa katili, anakuwa katika hali ya hasira, ila anapomtazama Jacqueline anakuwa katika hali ya kutabasamu. Jacqueline, ndio Ife. Mjali sana Malcolm. Usijali, namjali na nampenda. Chochote anachokihitaji anakipata. Kweli eh? Ndio, muulize hata yeye, kila kitu nampatia. Oh, ni jambo la kufurahisha sana. Mimi niwatakie maandalizi mema ya ndoa yenu. Asante. Claudia alimbusu Jacqueline shavuni mwake na kisha akasimama na kuondoka eneo hili. Huku moja kwa moja nilikuwa natambua kwamba mwanamama huyu alikuwa amekasirika. Majira ya saa 8 za usiku tukaagana pale na kisha tukarudi nyumbani. Mume wangu, unaonaje ukawa kocha ukaachana na kupigana kabisa? Jacqueline aliniuliza huku tukiwa tumelala kitandani. Nikaambia kocha? Ndio, kwa maana kwamba una kipaji pia cha kuwa kocha na unaweza kumtengeneza mpiganaji wako akawa ni hodari, akawa wa kuogopwa kama kina Mike Tyson na wengineo. Nitafikiria, kwa maana kwamba nilihitaji kuweza kuachana na mambo ya ulingoni kabisa. Usitupe karama yako mume wangu. Hakikisha kwamba unaifanyia kazi. Hata kama utamiliki mamilioni ya pesa, ila hicho kilichopo ndani yako ni muhimu sana baby. Basi sawa, nitakufundisha wewe. Ha?
Mi hapana, nilishaacha huko mume wangu. Jacqueline alizungumza kwa furaha na taratibu nilianza pale kumchokoza chokoza, nikamchokoza chokoza na kisha taratibu nikaendelea kumchokoza chokoza. Jacqueline naye akawa yuko kwenye utayari kabisa. Basi tukaanza mtanange ambao leo hii mimi ndo nilikuwa dereva. Ilibidi pale niendelee kumwandaa, nikahimili pale mipambano miwili pasipo kuhisi maumivu yoyote kifuani mwangu. Unajua nahisi nimepona mke wangu. Basi Mungu ni mwema, hata mimi pia nahisi hivyo. Daktari alisema nirudi hospitalini baada ya miezi 3, si ndio? Yeah. Alafu baby umeridhia kabisa Doni asimamie harusi yetu? Vipi hujaridhia? Mume wangu, pesa za muuza madawa ya kulevya kweli zisimamie ndoa yetu? Hivyo unahisi itakuwa ni baraka, yani utahisi ndoa yetu itakuwa ina baraka ndani yake? Hapo nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa huku nikitafakari kauli ya Jacqueline. Hilo lililozungumza nalo pia ujue neno ujue. Ndio hivyo mume wangu. Na hapa ninavyozungumza, vitengo vya CIA, FBI vyote vinamuinda Don. Naona kuendelea kujiweka karibu naye, ipo siku nawe pia utajumuishwa katika kukamatwa kwake. Umejuaje? Nimezungumza na rais na nilimueleza situation nzima ambayo wewe unapitia, na amesema yuko tayari kutupatia support kwenye hili swala la mama na mwanao kuweza kukua huru. Unajua mimi pia niliongea na Don na nikamwambia kwamba aweze kuiachia familia yangu na tukaishi Paris, na amekubaliana na hilo, ila hofu ndo hiyo hiyo ya kwamba ana watu kila kona dunia na hatoniachia hadi pale atakapohakikisha kwamba anapata kile kitu ambacho anakihitaji. Ila kuna watu ni mataira sana ujue. Inawezekanaje utajiri wa mwenzako unakuwa unauwinda kiasi hiko? Sipati picha kama ndo ungekuwa unawindwa utajiri wake. Mwe, angekuwa ameshaua mtu. Nikuulize kitu mke wangu. Uliza. Kwani Doni na baba yako walishawahi kufanya biashara? Ndiyo. Na ni kipindi cha nyuma sana. Toka mimi nina miaka 8 ndo nilikuwa nawaona wakiwa wanakaa pamoja. Unajua baba alikuwa anatukutanisha na marafiki zake, hususan wafanyabiashara wenzake toka nilipokuwa ni mtoto mdogo sana. Hivyo hawa kina Don, rais wa nchi hii na watu wengine wakubwa kubwa duniani, ninajuana nao vizuri sana. Kwa hiyo huyu rais pia alikuwa ni mfanyabiashara. Yeah, ni mfanyabiashara hadi leo. Sema tu ni miaka ya hapa karibuni ndo ameingia kwenye siasa. Kama unavyojua nchi kubwa kama hizi zinahitaji kwanza mtu mwenye nguvu ya kipesa na ushawishi, na ndo maana amekuwa rais. Na okay, sawa sawa. Alafu nilikwambia nitakupatia mbinu za kuhakikisha kwamba unalipiza kisasi kwa adui yako. Ya mke wangu, nakumbuka uliniambia. Unajua nimewaza na kuwazua. Nimeona kuna njia moja ambayo tukipita hiyo ni lazima atangukia pua. Njia gani mke wangu? Njia ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunajua ni makosa gani ya nyuma aliyoyafanya akiwa kiongozi wa serikali. Pia inabidi kutengeneza dili la kuitia hasara mamilioni ya pesa, ambapo endapo atatoka tu madarakani basi atashtakiwa, na akishtakiwa kitakachofuata ni jela, na huyo kimada wake atabaki mweupe, hana pesa hata ya kununulia pedi na atakosa. Wow, unajua hilo ni wazo zuri sana mke wangu. Yeah. Mtu kama huyu unakwenda naye kwa akili sana. Tukisema tutumie nguvu, tutamwagana damu ambazo zitatuchafulia status za maisha yetu. Nimekuelewa sana mke wangu, ehe. Tunamjuaje sasa? Inabidi tuende Tanzania baada ya ndoa. Ila mke wangu, unatambua kwamba mimi nina makosa ya kusingiziwa. Hilo nitazungumza na rais moja kwa moja. Rais wa Tanzania? Ndio. Umemjuaje? Nitamtumia rais wa hapa Marekani, kwa maana kwamba yeye na nchi ya Tanzania wana uhusiano mzuri. Hivyo itakuwa ni njia rahisi sana kwa yeye kuzungumza naye, na kesi yako itafutiliwa mbali, na kesi yako itafuatiliwa na kufanyiwa uchunguzi, na endapo itabainika huna kosa, itafutwa na utaingia Tanzania. Na tukishaingia Tanzania basi utakuwa uko salama na hakuna panya yote atakayeweza kukunyoshea kidole.
Maneno ya Jacqueline unajua alinipa furaha kiasi cha yaani mpaka nilijikuta nikimpa dozi ya tatu ambayo imekuwa ni babu kubwa mpaka tunamaliza kila mtu alikuwa kashapitwa na usingizi. Naam, asubuhi na mapema Jacqueline aliwasiliana na rais wa nchi hii ya Marekani na akamweleza juu ya kesi yangu na akaahidi ya kwamba atawasiliana na rais wa Tanzania ili iweze kufuatiliwa. Majira saa 8 za mchana tukatumiwa namba ya rais wa Tanzania na nikaambiwa kwamba nizungumze naye kwa video call. Unajua karoho kananidunda sana mke wangu. Nilimwambia Jackie huku nikitazama namba ya rais wa Tanzania. Usijali mume wangu, alafu hiyo ndio njia ya kuweza kujipatia nafasi ya kujuana na watu wakubwa kama hao kwenye nchi yako. Endapo utashikamana nao, ninaamini utarudi nyumbani nchini Tanzania muda wote na wasaa wote. Nimekuelewa mke wangu. Hapo nikaweka vizuri kola ya shati langu na kisha nikaipiga namba hii na haikuchukua muda ikapokelewa. Uso kwa uso nikaonana rais wa nchi ambaye siku zote nilikuwa nikimwona tu kwenye mabango ya chama chake, tena kipindi cha uchaguzi na kwenye TV ni mara chache sana. Ilibidi nimsalimie pale, shikamoo mzee. Marahaba, wewe ndo Rashidi Pinda? Nikasema ndio mheshimiwa. Kwanza samahani kwa kukusumbua, kwa maana kwamba nina imani kwamba huko Tanzania sasa hivi ni usiku. Ni kweli sasa hivi ni usiku, ila nilishapewa habari zako hivyo nikawa ninasubiria simu yako. Ehe, hebu niambie ilikuwaje kwa maana kwamba kupata malalamiko kama haya kutoka kwenye nchi kubwa kama Marekani, tena kwa kiongozi wao mkubwa, hii ni aibu kubwa sana. Mheshimiwa, kwanza nikuombe radhi kwa kutumia njia hiyo, kwa maana kwamba sikuweza kukufikia kiurahisi. Naamini unatambua vizuri mheshimiwa ugumu wa mwananchi wa kawaida kukufikia wewe. Ni kweli hilo nalielewa. Mimi ni Mtanzania halisi. Mamangu mimi ni Mtanzania na babangu mimi ni Mtanzania na hata mwanangu pia amezaliwa hapo hapo Tanzania. Naam. Hapo niliendelea kuzungumza huku nikianza kumsimulia rais historia nzima, kuanzia jinsi nilivyokumbwa na balaa siku ya lindo langu na kuokota cheni za dhahabu na kukimbia eneo la kazi, na nikamweleza mateso niliyopata kutoka kwa polisi na jinsi nilivyojikuta nikizindukia gerezani. Nilimweleza unyama unaoendelea katika gereza la Maweni, mapambano yanayoendeshwa na mkuu wa gereza na jinsi makamu wake wa rais alivyo mshabiki mkuu wa mapambano hayo. Hadi namaliza kumsimulia huu mkasa wangu nilivyolazimika kuondoka nchini kwangu kwa kumhofia makamu wa rais. Hapo nilimwona mheshimiwa rais machozi akimlengalenga. Kumbe ninaishi na watu washenzi sana. Nikamwambia ndio mheshimiwa. Una uthibitisho wa picha za makamu wa rais akiwa na mke wako, kwa maana kwamba sitambui kama amefunga ndoa na mke anayetambulika na kiserikali ni mmoja tu. Nikasema mkuu, picha ninazo, ila mheshimiwa, kwa sasa huyo sio mke wangu kwa sababu mimi nimeshampa talaka. Oh, sawa sawa, basi nitumie. Kweli nikamtumia pale mheshimiwa rais picha za mama Shamsa akiwa amefunga ndoa na makamu wa rais, na nikamtumia picha zao zile za kitandani. Rais akasema, oh Mungu wangu, hii ni aibu kubwa sana kwa taifa. Hebu hizo picha anazo nani? Nikasema nazo mimi tu peke yangu, na ni miezi sasa imepita, bado tu niko nazo. Kwanza nikupe pole kwa yale yote uliokumbana nayo kijana, na pia nikupongeze kwa hatua uliofikia. Hakika umepanda kutoka mavumbini hadi kufika hapo ulipofikia. Nikasema nashukuru sana mheshimiwa. Mimi nakuhakikishia hili nitalifanyia kazi. Wale wote ambao wamehusika kukuframe wewe kwenye hilo jambo nitashughulika nao kisawasawa. Nikamwambia asante sana mheshimiwa rais, usijali. Nikasema je, makamu wa rais utamshughulikia? Hapo rais alikaa kimya kwa sekunde kadhaa huku akiwa ananitazama. Makamu wa rais ni msaidizi wangu. Ni mtu ambaye nitakaa naye chini na nitamweleza aliyoyafanya sio sheria. Kama unavyotambua hayo matatizo yenu ni binafsi sana ya kifamilia, ila kwa hawa wanaoendesha mapambano magerezani na kuahidi kwamba nitawashambulia. Usiku mwema bwana Pinda. Rais alikata simu na kutuacha mdomo wazi mimi na Jacqueline, kwa maana hapa sasa mtu anayepaswa kushughulikiwa ni makamu wa rais. Imekuwaje anahamishia mpira kwa wakuu wa gereza ambao kwa mateso yao walionipatia ndio leo wamenifanya niishi kwenye nchi kubwa kama hii Marekani. Huyu amekujibu kisiasa mume wangu ujue. Inavyoonekana hatofanya chochote kwa huyu makamu wako wa rais.
Jacqueline alizungumza huku akinitazama usoni mwangu. Nikasema sasa tutafanya nini mke wangu? Kikubwa tukifanikiwa tu kuhakikisha kwamba kesi yako imefutwa na kuondolewa kile kifungo, basi tutakaa kwenye mpango wetu ambao tumeupanga. Okay. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Mipango ya harusi yangu ilianza kupangwa huku Doni kila siku akinisisitizia kwamba itakuwa ni harusi kubwa sana ambayo haijawahi kutokea kwenye hii dunia. Wiki moja kabla ya harusi tukarudi nchini Ufaransa, mimi pamoja na familia yangu. Rashidi, hili jumba lote ni la mke wako? Mama alininongoneza mara tu baada ya kufika katika jumba analoishi Jacqueline. Nikasema ndio mama. Aise, ana pesa? Ndio hivyo, watu wanaishi bwana. Ah, kweli watu wanaishi. Tukamzungusha mama na mjukuu wake katika eneo zima la jumba hili, na kila walichokuwa nakihitaji kujua juu ya jumba hili, Jacqueline hakusita kuweza kuwaelewesha. Siku iliyofuata tukaelekea hospitalini kwa ajili ya kumwona baba Jacqueline, na madaktari wakatuambia kwamba hakuna mabadiliko yoyote tofauti na siku za nyuma. Rashidi, unamkumbuka yule shehe wa Mbagala anayesoma visomo na watu wanapona? Mama aliniuliza huku tukiwa tunamtazama baba Jacqueline. Nikasema ndio. Unaonaje tukamleta huku akamsomea baba mkwe wako? Ya Mungu mengi, anaweza akanyanyuka na akapona. Ah, mama, ila wenzetu ni Wakristo mama. Hapana, dua haichagui Mkristo au Muislamu. Hebu fanya mchakato mwanangu. Sawa, nitazungumza basi na mke wangu. Kweli tukarudi nyumbani. Nilimweleza Jacqueline juu ya shehe ambaye Tanzania anasifika sana kwa kusomea wagonjwa sugu na wanapona. Jacqueline hakuwa na pingamizi chochote, kwa maana kwa sasa mimi ndio msemaji wa mwisho kwenye maisha yake. Akaniambia, ila si anaomba kweli kweli? Nikasema ndio, ngoja kwanza tuingie kwenye YouTube, kuna video zake huwa anazipostigi. Basi tukaanza pale kutazama video za shekhe huyo. Mume wangu, tunafanyaje ili aweze kuja huku? Nikasema ngoja kwanza niwasiliane naye. Kwa kweli nikaanza kuchat naye shekhe huyo, na jambo la kumshukuru Mungu ni yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa ananijibu message hizo. Nikamweleza hali ya baba mkwe wangu na akaniahidi kwamba ataweza kufika nchini Ufaransa pale tu nitakapompatia mwaliko pamoja na kumkatia tiketi ya ndege ya yeye na kijana wake. Maagizo ya shekhe hayakuwa magumu kwa Jacqueline kutekeleza, kwa maana yeye ndiye raia wa hii nchi. Akamtumia pale mwaliko wa kufika nchini Ufaransa na ikawa ni rahisi sana kwa shehe kupewa visa ya kuweza kuingia nchini Ufaransa. Jacqueline alimkatia tiketi kwenye shirika la ndege la Air France na baada ya siku mbili shehe akafika nchini Ufaransa. Tulimpokea pale na kuelekea nyumbani kwa ajili ya mapumziko, kwa maana ya kwamba walikuwa wamefika saa 2 za usiku. Mimi nikamuuliza shekhe, Tanzania kunaendeleaje? Ah, Tanzania Mwenyezi Mungu anajalia kwa kweli ni wazima. Kutokana na uchovu wa safari, shekhe na kijana wake wakapumzika tu mara baada ya kupata chakula cha usiku. Siku iliyofuata alfajiri na mapema, shekhe akatusomea pale kisomo cha familia nzima. Ah, shekhe wangu, naona una vita kubwa sana mbeleni inakujia. Shekhe alizungumza mara baada ya kumaliza kutoa pale kisomo hicho. Vita gani tena shekhe? Kuna maadui watajiinua na watahitaji kuiangusha maisha yako. Ila hiyo tutasoma kasomo kesho cha kuzuia mabalaa yote yasikukaribie. Nikasema nashukuru sana shekhe wangu. Kweli tukaondoka na kufika hospitalini. Mara baada ya madaktari kumwandaa baba mkwe, shekhe alianza pale kusoma kisomo na kijana wake huyo, huku mimi na mama tulikuwa tunaitikia kwenye maneno ambayo tunapaswa kuitikia. Jacqueline na Shamsa wao pekee ndio ambao walikuwa hawaelewi Qur'an. Lisala kwanza likapita, lisala pili likakatika. Katika lisala tatu baba mkwe alitingisha pale mkono, jambo ambalo lilimshtua sana Jacqueline. Nikampa ishara ya tulie ili kisomo kiendelee kusomwa. Shekhe na kijana wake wakazidi pale kuzidisha maombi, na kila mmoja akajawa pale na mshangao mara baada ya baba mkwe kufumbua pale macho yake, na taratibu akakaa kitako huku akionekana kushangaa shangaa kinachoendelea. Jacqueline kwa haraka akanyanyuka pale kwenye sofa lililokuwa amekaa kitandani hapa, akamsogelea baba yake huku akiwa ana hali ya furaha mpaka machozi yalianza kumwagika. Jackie, kuna nini kinaendelea? Kwa mara ya kwanza nilisikia sauti ya baba mkwe akizungumza. Jacqueline alimkumbatia baba yake kwa furaha na kuendelea kulia. Shekhe na kijana wake walizidi kuongeza pale kisomo, na baada ya kama nusu saa hivi kisomo kikawa kimefika tamati. Hawa ni akina nani?
Baba mkwe aliuliza huku akiwa na mshangao. Hata daktari wake anayemhudumia kwa kipindi chote naye pia alijawa na mshangao kumwona baba mkwe akiwa ameamka. Mtu ambaye kila mtu alimkatia tamaa, kila mtu alikuwa anasubiria kudra za Mwenyezi Mungu, leo hii ameamka tena akiwa anazungumza, japo hali yake ya kiafya imedhoofika sana. Tutazungumza baba. Naombeni maji kwenye chupa. Baba mkwe alizungumza na daktari akaleta maji. Shehe aliyashika yale maji na akayaombea na kisha akamkabidhi baba anywe. Mara baada ya baba mkwe kunywa yale maji, hazikuisha hata dakika 5 alianza kucheua pale. Alicheua mavitu meusi meusi, alitapika iridhi kubwa pamoja na manywele yaliyokuwa yamechanganyikana na kucha kucha kiasi cha kutufanya sote tuduae. Nikasema kumbe haya mambo yapo hadi huku kwa wenzetu. Nilizungumza kimoyomoyo huku nikitazama jinsi baba mkwe alivyokuwa anamalizia pale kucheua uchafu huu ambao moja kwa moja ulikuwa unatokana na ushirikina. Shekhe akasema sasa mtafutieni chakula laini aweze kula. Shehe alizungumza huku akiwa ameshika hiyo irizi. Akaanza pale kuisomea dua, ilianza kucheza cheza mkononi mwake na kila linalofanyika hapa yalikuwa ni maajabu. Shehe alitupa irizi hiyo chini, ikaendelea pale kucheza cheza na ghafla ikaanza kuwaka moto mpaka ikateketea. Sheikh akasema kwamba hilo ni jini ambalo lilikuwa limewekwa ndani ya irizi hiyo, na jini hilo ndilo lilikuwa linamtesa na kuonekana ni saratani, kumbe sio saratani. Sheikh alizungumza hivyo huku sote tukiwa tunamtazama. Jacqueline akasema nashukuru sana shehe wangu, sijui nikupatie nini. Jacqueline alizungumza huku akilia kama mtoto mdogo. Sheikh akasema dadangu, yote ni Mwenyezi Mungu. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kuwasaidia waja wake ambao binadamu wenye nia mbaya huwa ndio wanawafanya wapitie shida hizi. Laiti kama ingekuwa ni maradhi yatokanayo na Mwenyezi Mungu kama mtihani wa kumpima mja wake, tungekwambia, kwa maana Mwenyezi Mungu kwenye wakati huo huwa anatazama imani za watu pamoja na uvumilivu. Ila tulivyojua maradhi ya wanadamu, tukaona ni heri tuje, na kweli Mwenyezi Mungu ameweza kufanya yake. Kauli ya shehe unajua ilinisisimua sana mwili wangu. Hakika kuna watu wamepewa karama na vipaji vya maombezi. Baba mkwe akaletewa pale chakula na manesi na akaanza kula taratibu. Kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo jinsi baba mkwe anavyozidi kuendelea kula chakula hiko. Akaomba pale ongezewe kingine. Baba mkwe aliomba chakula na nesi akamletea na akaendelea kula. Baba mkwe akala sahani kama 4 za viazi hivyo vya kuchemsha. Akasema sasa ndo nimeshiba. Kila mtu pale alijawa na furaha na kumwona mgonjwa mahututi aliyekuwa akilishwa na mashine leo hii amezinduka na anakula yeye mwenyewe. Tulikaa hospitalini hapa mpaka majira ya saa 10 hivi za usiku. Tukarudi nyumbani na kumwacha baba mkwe akiwa katika wodi nyingine. Mume wangu, shehe tumlipe kiasi gani kwa maana kwamba amefanya mambo ambayo sikuwahi kuyatarajia kama yatatokea? Jacqueline alizungumza huku tukiwa tuko kitandani. Nikamwambia chochote ambacho moyo wako unajisikia wewe umlipe mke wangu, mlipe. Kwa maana hawa kazi zao ni za kumtegemea Mungu na kila wanachokifanya ni kutokana na Mungu anavyowaelekeza. Sawa, hivi kama nikiwapa dola 150,000 alafu tukawajengea msikiti huko Tanzania, si litakuwa ni jambo la heri? Swadakta mke wangu. Basi kesho tutakuja kujadiliana na baba, tutawajengea msikiti Tanzania. Sawa mke wangu. Naam. Ghafla Jacqueline akakaa kitako kitandani. Akashuka kwa haraka na kukimbilia bafuni. Ikanibidi mimi nimfuate. Nikamkuta kule anacheua kwenye sinki la kunawa mikono. Nikamwambia, hey baby, vipi? Najisikia kichefuchefu mume wangu. Hapo nilijikuta nikitabasamu kwa maana hata mama Shamsa dalili za ujauzito wake zilikuwa hivi hivi. Mbona unatabasamu? Hamna mke wangu. Asubuhi tutakwenda kwa daktari. Kweli, kwa maana kwamba najisikia ovyo ovyo, hata sijui ni nini kinachoendelea. Wala hata usijali. Usiku mzima Jacqueline hakulala kwa amani hadi asubuhi kulipoweza kupambazuka. Maalim, hongera sana. Shekhe alinipongeza mara baada ya kusalimiana naye asubuhi hii. Nikamwambia hongera ya nini? Jana hujaona dalili yoyote kwa mama? Nikasema jana usiku alikuwa anatapika. Hapo nilizungumza kwa kutabasamu na Sheikh niambia ndio maana ninakupongeza kijana. Ni pacha mbili. Nikamwambia wewe, akasema ndio pacha za kiume. Jana Mwenyezi Mungu alinionyesha hayo kwamba utapata pacha mbili za kiume kutoka kwa huyu binti, ila usije ukamweleza hadi athibitishiwe na madaktari, kwa maana asije akatuona sisi watu weusi ni wachawi. Nikamwambia nashukuru sana shehe wangu. Nilizungumza kwa furaha sana na Sheikh akaniambia sifa zote ni za Allah, sisi ni wawakilishi wake tu hapa duniani.
Walimfunga asiweze kupata kizazi ikiwa tayari wao ulishafanya mambo. Nikasema du, kumbe inawezekana. Akasema ndio shekhe, alafu inabidi tukupigie kisomo na wewe kwa maana maadui zako wataongezeka baada ya hili. Nikasema hili lipi shehe wangu? Hili la baba yako mkwe kunyanyuka tena. Hapo tukakatisha maongezi mimi na shekhe mara baada ya Jacqueline kufika sebuleni hapa tulipo. Nikamuuliza unajisikiaje mke wangu? Nilimuuliza Jacqueline mara baada ya kukaa pembeni yangu, akasema najihisi joto na nimeomba mama nitengenezee juisi ya limao. Sheikh, habari yako? Salama tu. Sheikh, baadaye nitaenda hospitali na mume wangu kwa maana kwamba sijisikii poa. Unaonaje hicho kisomo kikafanyika mara baada ya sisi kurudi? Hakuna shaka, ila pole binti. Nashukuru Sheikh sana tu kwa maana kwamba nilijisikia vurugu vurugu, hali ambayo hapo awali mimi sikuweza kuisikia. Basi Mungu ataleta khairi yake, utarudi kuwa salama tu binti. Nashukuru Sheikh. Hapo mimi nikaelekea jikoni, nilimkuta mama akiandaa pale kifungua kinywa. Nikasalimiana na mama, akanitazama machoni mwangu huku akiwa anatabasamu. Nikamuuliza mama, nini? Unajua ulichokifanya? Nikamwambia mama. Ndio, mtoto wa watu ndio umeshamjaza hivyo. Hebu fanya mpango umuoe ili watoto wazaliwe ndani ya ndoa. Nikasema sawa mama, ngoja basi twende hospitali. Shamsa bado hajaamka kwani? Bado amelala. Kweli mama alienda pale kifungua kinywa na kwa pamoja tukala, na kisha Jacqueline akashindwa kabisa kula zaidi tu ya kunywa juisi aliyokuwa imetengenezwa na mama. Kwa tukajiandaa kuelekea huko hospitalini, hospitali ambayo baba mkwe alikuwa anaendelea kupatiwa matibabu. Kabla ya kumuona tukaelekea kwanza kwa daktari, na kwa maelezo aliyokuwa ameyatoa Jacqueline, moja kwa moja daktari akampima ujauzito. Jacqueline akaniuliza, baby, itakuwa ni ugonjwa gani? Nikamwambia ngoja tuone atakachotupatia daktari. Hapo mimi nilijifanya kama vile sifahamu chochote, kwa maana kwamba nilikuwa nahitaji Jacqueline asikie mwenyewe kutoka kwa daktari. Kweli daktari akarudi akiwa amejawa na tabasamu usoni mwake, akasema hongereni sana tena sana. Dokta, unanipa hongera ya nini wakati naumwa? Ndio, unaumwa, ila huumwi ugonjwa wa kusema kwamba unaumwa. Hongera sana kwa maana kwamba una mimba ya miezi miwili sasa. He? Jacqueline alitoka na mshangao. Dokta kweli? Akamwambia ya kweli una mimba. Jacqueline alinikumbatia kwa nguvu huku akilia kwa furaha mno. Inabidi Mr. Malcolm kwa sasa uhakikishe kwamba unamwangalia hali yake kwa umakini sana ili aanze kliniki haraka iwezekanavyo. Nikasema sawa dokta. Baada ya kupata maelekezo yote kwa dokta, tukaelekea katika chumba cha baba na kumkuta pale akiwa na nesi. Tukasalimiana naye kwa furaha mno. Baba, nina mimba. Mimba? Ndio. Nakwenda kukuletea mjukuu baba. Umeipata wapi? Baba mkwe aliuliza kwa ukali kidogo. Baba, mambo yamebadilika katika kipindi ambacho ulikuwa unaumwa. Mimi nimepata mchumba wangu, huyu hapa anaitwa Rashidi kutoka Tanzania. Baba mkwe alinitazama kwa umakini kuanzia juu hadi chini. Dini gani huyu kijana? Muislamu. Kijana, naomba tupishe. Baba mkwe alizungumza kwa msisitizo mpaka nikahisi kuna jambo ambalo linakwenda kutokea. Kwa kutii amri nikatoka chumbani hapa na kuwaacha humo ndani. Niliwatazama walinzi wanne tuliokuwa tumeambatana nao, walikuwa wamesimama mlangoni hapa. Simu yangu ilianza kuita. Nikatazama vizuri nikakuta ni namba ya Don. Nilipokea na kisha nikaiweka sikioni. Nikasema habari mkuu. Habari sio shwari, umefanya nini sasa? Don alizungumza kwa ukali kidogo. Nikamwambia sikuelewi mkuu. Nilizungumza huku nikiwa ninasogea mita kadhaa ili walinzi wasisikie ninachokizungumza. Wewe ndio mtu wa kuleta mashehe sijui watu gani ili kumzindua baba yako mkwe. Umesahau mpango uliokupeleka nchini hapo, si ndio? Hapo kwanza nilishusha pumzi huku nikijiuliza Don amejuaje hili jambo. Nikasema ila mkuu, ilikuwa ni issue ya kumsaidia tu baba mkwe. Kenge mmoja wewe, kaa kimya. Unamjua huyo mzee mpaka umsaidia? Kulala kwake kitandani kwetu ilikuwa ni ushindi, alafu wewe unaletea uenda wazimu. Huyo mzee kulala kwake kitandani tulikuwa tunahitaji utajiri wake, alafu wewe unaleta misaada kipumbavu. Sasa kazi yako imebadilika. Kwanza nilishusha pumzi nyingi sana kwa maana kwamba ananifokea kama vile mtoto mdogo. Ninahitaji kwa mikono yako miwili umuue huyo mzee, la sivyo wewe na mwanao na Jacqueline wote nitawaua. Sasa fanya kosa lolote katika hiyo kazi niliyokuambia, uwapoteze wapendwa wako. Mtoto wa kahaba mmoja wewe, mshenzi kabisa. Doni mara baada ya kumaliza kuzungumza sentensi yake hiyo, alikata simu. Alinifanya nijawe na hasira kali, kwa maana ya kwamba siwezi kukubali kufanya dhambi ambayo sijakusudia kuifanya kwenye maisha yangu.
Haya sasa, Bwana Rashidi amepewa kazi ya kumuua babake mkwe ili watu anaowapenda waweze kuwa salama. Je, atatekeleza kazi ambayo hajakusudia kuifanya? Bwana, usikose kufuatilia kisa hiki cha kusisimua katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 6. Bwana, mimi naitwa Ankojay. Asante sana kwa timu yako, asante kwa kunisikiliza. Bye bye kwa sasa.